Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo The Football, ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu hii tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wa kuitwa Mesha Kijumbo alikuwa amekwenda kuongea na askari kiongozi alikuwa amemweka chini ya ulinzi Matayo Murumbi, na akanamshawishi ili kuweza kuondoka na Matayo. Ndio mzee, akasema Anangishe, ambaye huyo alikuwa ni askari kiongozi. Nataka kuondoka na huyu mtuhumiwa. Tunakuta naye katika sehemu yetu maalum kwa ajili ya kumfanyia mahojiano. Kwa hapa hata kama tukitumia usiku mzima hatuweza kabisa kupata chochote kile kwake. Katika chumba chetu cha mahojiano kuna vifaa maalum vya kutuwezesha kuweza kumfumbua mdomo mtu yeyote, na hasa wale wagumu kama huyo. Baada ya kupata kile tunachokihitaji basi tutamkabidhi kwenu tena. Naomba hivyo kwa sababu taratibu zenu za kipolisi zikianza itakuwa ni kazi ngumu sana kwetu kumpata na kumhoji. Basi tunataka tumalize kila kitu kabla hamjaanza taratibu za kumshtaki. Kamanda Nangishe akainamisha kichwa kwa muda akatafakari na kusema, mzee, swala lako lina msingi sana kubwa, lakini siwezi kabisa kulitolea maamuzi ya moja kwa moja hadi hapo nitakapokuwa imetolewa ruhusa kutoka kwa wakuu wangu. Huyu ni mtuhumiwa mauaji ya waziri, na vipi endapo kama akipotea katika mikono yako? Na namba atakuwa yupo katika matatizo. Jibu ni rahisi, ni mimi. Mzigo tunaangukia mimi. Naomba basi usubiri mzee, nimfikishe kwanza sehemu husika na halafu ufuate taratibu za kuweza kumpata kwa ajili ya mahojiano. Akasema Kamanda Nangisye. Kamanda Nangisye, mimi na wewe tuko idara tofauti, lakini jukumu letu ni lile lile, yani kulinda nchi na raia wake. Kwa hiyo ninaomba uniamini. Mtuhumiwa hawezi kabisa kupotea katika mikono yetu. Sisi ni watu wa makini na tunafahamu tunachokifanya. Mzee Jumbo, ninakuamini, lakini kila kitu kina taratibu zake. Hili swala si gumu, lakini tufuate taratibu zilizowekwa na si kufanya kienyeji tu kisha tukawekana katika matatizo, akasema Kamanda Anangisye. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyokuwa imepita. Basi ungana nami nikujuze nini kilijiri katika sehemu ya 7. Mtunzi wa simulizi hii ni Patrick CK, inasimulia kwako nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya SMX App. Kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677062012 upate maelekezo jinsi ya kuweza kuipata simulizi hii. Endelea pamoja na mimi ili kujua nini kiliendelea. Tunaendelea. Naomba nikufahamishe jambo moja Kamanda Anangisye. Leo jioni kumetokea shambulio la bomu katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere likimlenga waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Watu kadhaa wanadaiwa kupoteza maisha na hadi hivi sasa waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani hajulikani mahali alipo. Matayo anazo taarifa muhimu sana za kuhusiana na shambulio hilo na ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kuwafahamu waliofanya shambulio hilo na mahala alipo waziri aliyekuwa ametoweka. Ninyi mnamshikilia Matayo kwa tuhuma za mauaji na akishafikishwa kituoni taratibu za kufuata ili kuweza kumhoji zina mlolongo mrefu sana. Na sisi tunahitaji kuweza kupata taarifa kwa haraka. Naomba uniamini ili tukamilishe kazi yetu na kisha tutamkabidhi kwenu akiwa ni mzima wa afya. Hatupaswi kuweza kuwekeana vizingiti wakati sote tunafanya kazi moja, akasema Mesha Kijumbo. Maneno yake katika kumuingia Kamanda Anangisye, lakini bado akawa na mashaka. Naona nashindwa kufanya maamuzi. Ngoja nimpigie simu rais hapa nimwelekeze hali halisi, alafu yeye atatoa maelekezo. Hili jambo ni dogo sana na halipaswi kabisa kuweza kumfikia rais, ila kwa kuwa huniamini ngoja basi nimjulishe. Akasema Mesha na kuchukua simu yake akaanza kuzitafuta namba za rais. Usipige simu tafadhali mzee. Nitaonekana mtu nisiyefahamu majukumu yangu. Akasema Anangisye. Nini maamuzi yako basi? Nahitaji kujua kwani muda unakwenda mbio. Mtamtumia muda gani kumfanyia mahojiano? Siwezi kukisia muda kwani inategemea na ugumu wa ila tutajitahidi sana isichukue muda mrefu. Sawa, nakubali mtuhumiwa aondoke naye, lakini naomba apewe uangalizi wa hali ya juu sana kwani tuhuma zinazomkabili ni kubwa sana. Hata hivyo mtaongozana na timu ya vijana wangu ili punde tu mtakapokuwa mmemaliza mahojiano wamchukue mtuhumiwa na kumrejesha kituoni mara moja. Hapana Kamanda Anangisye, hatuwezi kabisa kuongozana na vijana wako. Mahala tunakompeleka Matayo kwa mahojiano ni mahala pa siri sana na hapaswi mtu yeyote asiyehusika kupafahamu. Usihofu chochote kile, bado tutakuweza kumaliza upande wetu, tutamrejesha sisi wenyewe na kumkabidhi kwenu. Mimi ndiye ninayebeba dhamana yote. Hivyo nawaomba muendelee tu kutusubiri hapa hapa ili tukimaliza mahojiano basi mtuhumiwa aletwe hapa moja kwa moja. Kamanda Anangisye akamkubali Mesha Kijumbo aondoke na Matayo. Akaamuru afunguliwe pingu za miguuni, ila mikononi akabaki kama imefungwa na Mesha kama amepewa funguo za kufungulia pingu. Asante sana kamanda, tunaonana hapa baadaye, akasema Meshaki baada ya ukabidhi wa Matayo. Meshaki, Matayo na Austin wakaingia katika gari la Matayo. Amarach na Kamila wakaingia katika lile gari kwa nalo wakaondoka, wakiwacha askari wakiwa wanashangaa siri nini ambacho kimetokea.
Asante sana mzee, akasema Matayo. You don't have to thank me. Ni wajibu wangu kufanya hivi kwani mimi ndiye ambaye nilikuwa nimefanya ukakubali kufanya hii kazi, hivyo napaswa kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Pole sana Matayo, akasema Austin. Asante Austin. Mpaje taarifa zangu wewe? Umekutana wapi na mzee Jumbo? Akauliza Matayo. Mimi ndiye nilimpigia simu na kumtaka nisaidie tuweze kukuondoa katika mikono ya polisi, akasema Meshaki. Na deni kubwa sana kwako mzee Jumbo. Nilikuwa nimekwama na sikujua hata ningewezaje kutoka katika mikono ya polisi. Tuhuma ile ni nzito na huu ungelikuwa ndo mwisho wangu mimi. Mzee, nakuahidi sintofumba jicho hadi nitakapohakikisha kwamba wale wote waliofanya tukio lile la mauaji ya Dr. Robert wanapatikana. Tutazungumza haya Matayo, lakini kwa sasa hivi nataka kujua wapi tunaelekea. Tunahitaji sehemu salama ambako Matayo atakaa kwa sasa hivi, akasema Meshaki Jumbo. Tuelekee nyumbani kwangu, usalama wa pale ni wa uhakika, alafu hakuna anayeweza kuhisi kama Matayo yuko pale, akasema Austin. Meshaki Jumbo akachukua simu na kumpigia dereva wake akamjulisha kwamba atachelewa kidogo na kumtaka aingie hotelini apate kinywaji na atakapomaliza mambo yake atamjulisha. Walifika nyumbani kwa Austin wakawa wamekaribishwa ndani. Vijana sasa kwa kufanikisha zoezi la kumwokoa Matayo kutoka mikononi mwa polisi na tumefanikiwa kumpata bila hata kumwaga damu. Hata hivyo nitawacha kwa muda, kuna mambo ambayo bado nahitaji kuweza kuyaweka sawa. Nitarejea hapo baadaye kidogo. Austin, I need your car. Akamwambia nahitaji gari lako. Nahitaji kurejea tena kule hotelini liliko gari langu. Nataka kurejea tena Ikulu usiku huu huu, kuna swala muhimu sana la kulikamilisha. Akasema Meshaki Jumbo, na sura za Matayo na Austin zikaonesha wasiwasi sana. Msio be fine. Kamanda Nangisha na askari wake bado wako nyumbani kwa Matayo wanatusubiri, kwa hiyo nataka kuitumia fursa hii kukamilisha baadhi ya mambo muhimu kabla swala hili halijafika ngazi za juu. Nitakapolimaliza nitarejea na tutaungana sote kuhakikisha kwamba jambo hili linafika mwisho. Akasema Meshaki Jumbo, na Austin akamtaka Amarachi ampeleke Meshaki Jumbo hotelini aliko ameacha gari lake. Sasa huko huru Matayo, pole sana, akasema Austin baada ya Meshaki kuondoka. Asante Austin, sikutegemea kabisa kama eti nitakutana nawe katika mazingira kama haya. Kila kitu ni kwa maongozi tu ya Mungu. Hata mimi sikutegemea kabisa kama ningekutana na wewe kaka, hadi pale mzee Meshaki alipokuwa amenipigia simu na kunijulisha kwamba upo katika matatizo na hivyo tunahitaji kuweza kusaidia kutoka katika mikono ya polisi. Nilishangaa kwani niliamini kabisa uko Paris na mke wako, sasa sikujua kabisa kama uko hapa Dar es Salaam, akasema Austin. Nimekwisha rejea Tanzania na ninaendelea na shughuli zangu za kibiashara. Kilitokea matatizo tu kidogo katika ndoa yangu na Penina tukawa tumeachana. Vipi wewe, mambo yako yanakwendaje? Namshukuru Mungu mambo yanakwenda vyema kabisa, na kwa sasa hivi tumefungua kiwanda kingine hapa Tanzania cha kutengeneza mvinyo. Kwa ujumla kwamba kila kitu kinakwenda vyema kabisa. Anafurahi kusikia hivyo, akasema Matayo. Austin akawa ametoka na kurejea na chupa kubwa ya mvinyo, akaaminia Matayo pamoja na Kamila katika glasi na kuwakaribisha. Hakuna majeraha yote ambayo mliyopata katika rabsha ile? Akauliza Austin. Hapana Austin, hakuwa na vurugu yoyote ile, kila kitu kilifanyika kwa amani kabisa. Tulitii kila alichokuwa anatuambia, kwani tusingeweza kabisa kupambana na askari wale. Walikuwa ni wengi wenye silaha za moto. By the way, huyu anaitwa Camila Snow, ni rafiki yangu, anatokea Marekani na yuko hapa nchini kwa ajili ya kusaidiana na mimi katika kazi ambayo nilikuwa naifanya ya uchunguzi. Samahani kwa kutokutambulisha mapema, akasema Matayo na kumgeukia Camila. Camila, huyu hapa anaitwa Austin January. Ni mmoja kati ya marafiki zangu ambaye tumewahi wote kufanya kazi katika idara ya ujasusi na sasa hivi kila mmoja anafanya shughuli zake binafsi. Austin na Camila wakasalimiana. Matayo, nadhani kwamba ni wakati sasa kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Unachunguza jambo gani hadi ukajikuta upo katika dhahma kubwa kama hii? Akauliza Austin. Matayo akavuta pumzi ndefu na kutafakari kwa sekunde kadhaa akasema, sikutarajia kama ningeweza kurejea kufanya shughuli kama hizi za kiuchunguzi tena, kwani tayari nilikuwa nimekwisha jiwekeza vya kutosha katika biashara. Lakini alinifuata mzee Meshaki na kuniambia kwamba rais alikuwa anahitaji kuniona. Mzee Meshaki tuna mawasiliano mazuri, kwani ninamsaidia sana kupata mashine kwa ajili ya kiwanda chake cha kutengeneza bidhaa za maziwa anachokuwa anataka kukifungua. Nilikwenda kuonana na rais kama alivyokuwa amenitaka na akanieleza alichokuwa ameniitia. Alinitaka nimsaidie kuchunguza chanzo cha babake kuuawa na nani waliokuwa wamemuua. Kifo cha baba yake kilitokea yapata miaka 10 iliyopita na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ambayo iliyowahi kutolewa kuhusiana na mauaji yale wala hata wauaji pia kupatikana. Limekuwa ni kama fumbo gumu sana. Sikutaka hata kuifanya hiyo kazi, lakini mzee Jumbo akanishawishi sana kuniomba sana nikubali kuifanya hiyo kazi, nikakubali. Nilianza kwanza kwa kuchunguza ajali ya ndege iliyomuua Rais Arnold Mubarak, kwani nilihisi kabisa kuna muunganiko kati ya kifo cha Kanali Matope na ile ajali. Hapo ndipo mambo yalipoanza. Akanyamaza, akanywa mvinyo kidogo na kuendelea. Niligundua kwamba mpaka leo hii hakuna taarifa ya chanzo cha kuanguka kwa ile ndege ya rais, kwani kisanduku ambacho huhifadhi taarifa zote za mwenendo wa ndege Haikuwahi kupatikana. Hii ilinipa mshangao sana kuhusiana na kutoonekana kwa kisanduku hicho cheusi, kwa sababu mahala ndege ilipokuwa imeangukia ni sehemu ambayo kisanduku hakiwezi kupotea. Ndege ya rais ilipata ajali wakati ikirejea kutoka nchini Misri katika kikao cha wakuu wa nchi zinazopitiwa na mto Naili. Niligundua kwamba wakati wakiwa wanarudi kutokea Misri, ndani ya ndege kulikuwa na watu 8 ambao wameomba lifti baada ya kuchelewa ndege yao. Watu hao walikuwa ni waandishi wa habari kutokea Marekani wakielekea Tanzania kufanya vipindi katika mojawapo ya mbuga zilizopo hapa nchini. Baada ya ajali kutokea na kutangazwa kwamba watu wote waliokuwa ndani ya ndege walikuwa wamekufa, miili ya watu hao haikupatikana. Hii ikazidi kuniwashia taa nyekundu kwamba hapa kulikuwa na jambo kubwa sana. Akanyamaza, akanywa kinywaji tena na kuendelea. Niligundua pia kwamba mtu ambaye alikuwa ameombea lifti waandishi hao wa habari, Franklin Arnasoli, alihamishiwa nchini Marekani siku chache baada ya ajali ya ndege kutokea. Katika kumfuatilia mtu huyo, nikagundua kwamba alikuwa na mawasiliano na mtu mmoja anaitwa Nathan ambaye ni mchumba wa Dr. Vivian. Nikaomba msaada kwa marafiki zangu walioko nchini Marekani na kumfuatilia huyo jamaa, na mtu aliyekuwa amefanya hiyo kazi ni huyo Camila. Franklin aliuawa wakati akiwa anaingia nyumbani kwake. Iligundulika kwamba Franklin alikuwa ni jasusi wa CIA. Baada ya kugundua kwamba Nathan alikuwa na mawasiliano na huyo mtu, ikatulazimu kutumia ujanja na kumleta Nathan hapa nchini bila rais kuweza kufahamu. Kwa wakati huo rais na huyo mchumba wake walikuwa hapo katika mgogoro mkubwa sana, na hata ndoa yao waliokuwa wanatarajia kuweza kuifunga ilikuwa imesitishwa. Nathan alikuja Tanzania, lakini wakati nikiwa namfanyia uchunguzi aliuawa na mdogo wake na rais anaitwa Teresa. Akanyamaza kwa sekunde kadhaa na kuendelea. Nilitaka kifo cha Nathan kiwe cha siri, lakini wakati tukiendelea kuuficha mwili huo tukawa tumevamiwa na watu ambao wanatumia sare na vifaa vya jeshi la polisi na kutushambulia. Nikaomba msaada kutoka kwa rais na wale wavamizi wakatoweka. Usiku huo nyumbani kwa mzee Jumbo ikavamiwa na kuchomwa moto na wale jamaa, na ndipo nikawa nimegundua kwamba walikuwa wanafuatilia saa ya Nathan ambayo baadaye nilimkabidhi rais na iko Ikulu hadi sasa hivi. Tuligundua kwamba Nathan alikuwa na mawasiliano na George Mzabo ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa aliyekuwa amejiua kwa kujipiga risasi. Tulihitaji kuweza kumchunguza George na tukampata mke wake ambaye alitupeleka katika nyumba ambayo George alikuwa anahifadhi nyaraka zake za siri katika kasiki. Tulipolifungua kasiki tukagundua kuwepo kwa risiti za benki. Risiti hizo zilionyesha kwamba George alikuwa ametoa kiasi kikubwa sana cha fedha katika benki ya Escom tawi la Tanzania na kuziweka katika akaunti tatu tofauti zilizopo katika hiyo hiyo benki ya Escom ambazo tuligundua kwamba ni za kampuni ya kuchonga madini ya Vito ambayo mke wake Harriet ni mkurugenzi. Tukampata Harriet, tukamhoji na akatuelekeza kwa mkuu wake Ranbir Kumari ambaye angeweza kutupa majibu ya maswali yetu. Tulipomfuata Ranbir, yeye na Harriet wakawa wamekimbia na gari, na wakati tulikuwa tunafukuzia wakauawa. Kesho yake tukaitwa Ikulu na rais akazuia tusiendelee tena na uchunguzi uliokuwa tunaufanya. Kwa kuwa ni yeye aliyekuwa ametupa kazi hii, ikatulazimu kutii wito wake, na nikawa nimeanza kurejea tena katika shughuli zangu tu za kibiashara. Lakini baadaye akanipigia simu Teresa na akaniambia kwamba kuna mwanadada yuko pale Ikulu, ni mgeni na ana wasiwasi naye. Ikatulazimu kufanyia uchunguzi huyo mwanadada na tukagundua kwamba taarifa zote alizokuwa ametoa hazikuwa za kweli. Katika maelezo yake alidai kwamba yeye ni mtoto wa nje wa Rais Arnold Mubara, jambo ambalo sio la kweli, kwani hawana kabisa mahusiano yoyote. Tuligundua hata elimu alikuwa anadai kwamba anayo sio, kwani tulifuatilia katika vyuo alivyokuwa anadai kusoma, lakini hakuwahi kabisa kusoma huko. Tukamfuatilia nyumbani kwake na tukagundua kwamba alikuwa na mawasiliano na waziri wa mambo ya nje Dr. Robert Mwainamela na balozi wa Marekani hapa nchini. Tulifanya jitihada hadi tukawa tumefanikiwa kuweza kumpata Dr. Robert na kumfanyia mahojiano, na ndipo tukagundua kuwepo kwa mpango wa kumuua waziri wa mambo ya nje wa Marekani Hermet Bryan mara tu atakapokuwa ametua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mpango umesukwa na serikali ya Marekani wakishirikiana na watu wao wa hapa Tanzania. Marekani na mtandao mkubwa sana hapa Tanzania. Hebu subiri kidogo Matayo. Marekani wanataka kumuua waziri wao wa mambo ya nje katika ardhi ya Tanzania. Kwa nini? Akauliza Austin. Kuna msuguano unaoendelea hivi sasa duniani kati ya Korea Kaskazini na Marekani, na kilichozidisha msuguano huo ni baada ya Tanzania kutangaza kuanzisha mashirikiano ya kibiashara na Korea Kaskazini na kuiuzia madini ya urani, kitu ambacho Marekani hawakiafiki. Kwa hiyo wamekuja na mpango wa kumuua waziri wao wa mambo ya nje hapa Tanzania na kudai kwamba mauaji hayo yamefanywa na watu waliokuwa wametumwa na Korea Kaskazini, na kwa njia hiyo watapata sababu ya kuweza kuishambulia Korea Kaskazini kwa kigezo cha kulipiza kisasi. Baada ya kugundua mpango huo, mimi na wenzangu tukaandaa mpango wa kuenda kuzima shambulio hilo na kumwokoa waziri Helmet. Ulichokisikia kimetokea usiku huu pale uwanja wa Julius Nyerere, mimi na wenzangu tunahusika nalo na tukafanikiwa kuweza kumwokoa waziri Helmet. Tulimchukua Helmet hadi nyumbani kwangu, kisha nikaenda kuonana na rais, nikamwelekeza kila kitu kuhusiana na kilichokuwa kimetokea, nikamkabidhi kwake helmet aweze kumwekea ulinzi, kwani naamini Marekani watatumia kila njia kumuua. Nilipokuwa nimetoka hospitali kuonana na rais, nikawa nimepigiwa simu na mmoja kati ya vijana wangu niliokuwa nimewacha nyumbani wakiwa wanamlinda Dr. Robert, kwamba wamevamiwa na watu wenye silaha na vijana wawili wamewaua na watu hao wameingia ndani. Nilifika mara moja nikakutana na nyumba imezingirwa na askari polisi, wakaniweka chini ya ulinzi kwa mauaji ya Dr. Robert. Wale watu waliokuwa wamevamia nyumbani kwangu walimuua Dr. Robert. Hiyo ndo hali halisi hadi mlipokuwa mmekuja kunitoa katika mikono ya polisi. Akasema Matayo. Austin akachukua glasi yake akainywa, akagugumia mvinyo wote yani. Pole sana Matayo, ni masaibu makubwa sana aliyokupata. Sikujua kama kuna mambo makubwa namna hii ambayo yanaendelea hapa nchini kwetu. Ya, ni mambo makubwa sana Austin ambayo ukisimuliwa huwezi kabisa kuamini. Marekani wametengeneza mtandao mkubwa sana hapa nchini wanaotumia kwa shughuli zao. Kitu ambacho naokanacho ni kwanza, Marekani walishiriki katika kuiangusha ndege ya Rais Arnold na kumuua, kwani kwa mujibu wa taarifa za daktari aliyefanya uchunguzi miili ya marehemu, miilini mwa marehemu kulikuwa na matundu ya risasi katika baadhi ya miili ya marehemu, na hii inaonyesha kwamba kulikuwa kuna shambulio kabla ya ndege kuanguka. Hatujafahamu bado sababu ya wao kufanya hivyo, ila tutafahamu tu kwa kuwa bado tunaendelea na uchunguzi. Pili, shirika la ujasusi la Marekani wamekuwa wakimfuatilia Rais Dr. Vivian kwa muda mrefu sana toka angali akiwa anasoma chuo kikuu nchini humo. Walimpandikiza Nathan ambaye alianzisha mahusiano ya kimapenzi, lakini lengo lake lilikuwa ni kumchunguza. Mpaka sasa hivi bado hatujafahamu ni kitu gani hasa ambacho Marekani wanakichunguza kwa Dr. Vivian. Inaonekana kwamba kuna jambo ambalo wanalichunguza kwa miaka hii yote bila kuchoka. Tunapaswa pia kuweza kufahamu kama kuna siri yote anayo Dr. Vivian anayo ambayo inawafanya Marekani wamfuatilie kwa muda huu mrefu sana. Hadi mambo mawili ambayo lazima tuyatafutie majibu yake, ila kwa sasa hivi tuna jambo moja tu ambalo tunapaswa kuweza kulifanya kwa haraka, nalo ni kuwapata waliomuua Dr. Robert, kwani wazi kabisa wamefanya hivyo kwa sababu maalum. Kuna jambo walikuwa wanalificha lisijulikane. Watu hawa wako makini sana, na kibaya zaidi ni kwamba wanafahamu kila ambacho ninachokifanya. Walifahamu kwamba sipo nyumbani na Dr. Robert yuko pale kwangu, na wakavamia wakamuua, na muda huo askari wakawa wamepewa taarifa na mimi kuangushiwa mzigo wote wa mauaji. Naamini hiki ni kitu ambacho kilichopangwa, na ndio maana nikawa nimekueleza awali kabisa kwamba safari hii nimeingia katika anga za watu wenye nguvu sana. Mtandao wa hawa jamani mrefu, na wanaweza hata wakafanya jambo lolote ile kwa wakati wowote ule wanaokuwa wanautaka, na ndio maana wamefahamu kuhusu Dr. Robert na wakaamua kumuua. Matayo akanyamaza baada ya simu yake kuita, akashtuka sana. Nimesahau hadi kuzima simu aise. Hii ni hatari, kwani watu hawa wanaweza kabisa wakanitafuta kwa kutumia mawimbi ya simu na wakafahamu kwamba niko mara gani. Akasema na kuitoa simu yake mkononi, akashtuka alipokuwa ameziona namba zilizokuwa zimempigia, namba alizokuwa anazifahamu. Peniela? Akasema Matayo kwa mshangao. Hizi namba zake za simu ambazo anatumia akiwa Tanzania, inawezekanaje atumie namba hizi wakati yuko Paris, Ufaransa? Au kuna mtu mwingine ambaye anazitumia namba badala yake? Akajiuliza Matayo na kuamua kuipokea ile simu. Halo, akasema. Matayo, habari yako? Ikasema sauti ya upande wa pili ambayo Matayo aliitambua kwamba ni ya Peniela. Peniela? Akauliza kwa mshangao. Ina maana huifahamu hii sauti ni ya nani? Akauliza Peniela. Naifahamu, ila nimeshtuka kwa kuona unatumia hizi namba ambazo usitumie ukiwa Tanzania wakati wewe uko Paris, Ufaransa. Niko Tanzania Matayo. Uko Tanzania? Umekuja muda gani wakati mara ya mwisho nilizungumza nawe ukiwa uko Paris, Ufaransa? Nimepata dharura na kuamua kuja mara moja Tanzania. Tutazungumza baadaye, kwa sasa hivi ninaondoka hapa bandarini Dar es Salaam. Hivyo nakuomba tukutane nyumbani kwangu. Kokote uliko nakuomba usitishe shughuli zako na tukutane nyumbani. Unasema uko bandarini Dar es Salaam? Matayo akashangaa sana. Ndio, nimetokea Zanzibar. Ndege zimezuiwa kutoka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwa muda kufuatia tukio lilokuwa limetokea uwanjani hapo mapema usiku, hivyo ikatulazimu kwenda kutua Zanzibar na kutoka pale nikachukua boti hadi Dar es Salaam. Naomba tukutane Matayo, nina mazungumzo muhimu sana na wewe. Umekuja na Ana Maria? Akauliza Matayo. Ndio, niko naye, siwezi kumwacha. Akasema Penina. Asante sana. Nakuja hapo sasa hivi. Asante sana kwa kuniletea furaha yangu ya maisha. Akasema Matayo na kukata simu, akamtazama Austin kwa uso uliokuwa umejaa furaha na tabasamu kubwa sana. She's here. Akasema kwa furaha mno. She's here. Peniela is here in Tanzania. Akasema Matayo huku akiinuka. Austin, we have to go see her right now. Akimaanisha kama tukamuone sasa hivi. But subiri kwanza. Uniambia kwamba uliwasiliana na Peniela akiwa yuko Paris Ufaransa, imekuwaje sasa akaamua kuja Tanzania ghafla hivyo? Ujio wake huu unanipa mashaka isije kabisa akawa anatumiwa, akasema Austin. Usihofu Austin, lazima kuna jambo kubwa sana la dharura ambalo lilomfanya Peniela kaja nchini. Namfahamu yeye vyema sana Peniela, hawezi kabisa katu kutumiwa na mtu yoyote yule kunizunguka mimi. Tumeachana, lakini she is very loyal to me.
Inawezekana labda Ana Maria amekataa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa bila mimi, na ndio maana Peniela akawa ameamua kuja Tanzania. Yule bilionea sasa, na anaweza akaenda kokote anakotaka muda wote ule. Anayo ndege yake binafsi yenye kasi mara mbili ya kasi ya sauti, akasema Matayo. Pamoja na hayo Matayo, lazima tuchukue tahadhari kwa jambo hili. Ujio huu haraka wa Peniela lazima una jambo. Sikiliza Austin, kama nilivyokueleza kwamba tuligundua George Mzabo alikuwa na akaunti katika benki ya Escom ambayo Peniela ni moja kati ya wamiliki. Escom benki inamilikiwa na watu watatu ambao ni Andrea Pila, mwanae Anderson Pila na Peniela. Tuligundua kwamba kampuni ya kuchonga madini ya vito ambayo mke wa George alikuwa ni mkurugenzi ina mashirikiano ya kibiashara na kampuni moja ya Marekani ya kutengeneza saa za mkononi. Kampuni hiyo hasa ndio ilikuwa imeingiza kiasi kikubwa sana cha fedha katika akaunti ya George. Kampuni hiyo ya kutengeneza saa za mkononi ina mahusiano na kampuni ya AD Electronics ambayo inamilikiwa kwa siri sana na serikali ya Marekani kupitia shirika lake la ujasusi la CIA. Baada ya kugundua hayo, nilimwambia Peniela anisaidie kufanya uchunguzi kubaini kama mpenzi wake Anderson na babake Andrea Pila ni mawakala wa CIA. Sijapata mrejesho wote kutoka kwake hadi muda huu aliponipigia simu na kunijulisha kwamba yuko hapa Dar es Salaam. Naamini safari yake ya ghafla kuja Tanzania ina sababu kubwa sana. Twende tukaonane naye, akasema Matayo. Mpaka hapa nimekuelewa Matayo. Twende tukaonane, inawezekana kweli akawa na taarifa muhimu sana za kutusaidia, akasema Austin. Akatoka na kuingia katika gari la Austin wakaondoka. Huku njiani tupasa tuwe makini sana Matayo, kwani wewe bado ni mtuhumiwa ujue. Usihofu kuhusu hilo, akasema Matayo. Nini sababu ya CIA kuweza kutengeneza mtandao wake hapa Tanzania? Kuna jambo gani ambalo wanalitafuta? Austin akauliza. Hilo ndilo swali ambalo mimi na wenzangu tumekuwa tukitafutia majibu, akasema Matayo. Vipi kuhusiana na watu ambao walikuwa wamemuua Kanali Sebastian Matope? Umefikia wapi katika kuwabaini? Mauaji ya Kanali Sebastian Matope hayajaibuka tu hivi hivi, bali yana sababu yake. Ili kuweza kupata sababu ya kwa nini aliuawa, inapaswa kwanza kuweza kujua kwa nini Rais Arnold aliuawa. Inasemekana Kanali Matope ndiye pekee alikuwa amenusurika katika ile ajali ya ndege iliyokuwa Rais Arnold Mubara, na miezi michache baadaye akauawa. Katika uchunguzi wangu nimebaini kuna siri ambayo Kanali Matope na Rais Arnold walikuwa wanaifahamu, na hiyo ndio ambayo iliyopelekea vifo vyao. Kanali Sebastian Matope alikuwa ndiye mbebaji mkuu wa begi la rais lilokuwa limepewa jina la football. Begi hilo lilikuwa na siri ambazo rais alikwenda nazo kila mahali alikokuwa anaenda, na lilibebwa na mtu mmoja tu ambaye ni Kanali Matope. Baada ya ajali ile, football haikuwahi kuonekanika tena na hakuna anayejua mahala ilipo. Mpaka sasa hivi uchunguzi unaonesha wazi kwamba CIA wanahusika katika kuratibu ajali ile ya ndege na ya rais, lakini bado sijafahamu kwa nini. Ili kupata jibu la kwa nini walikuwa wanafanya vile, tunapaswa kuweza kuingia katika vita na shirika kubwa la ujasusi duniani CIA. Tuufahamu mtandao wao, tuufumue na kupata majibu ya maswali yetu, akasema Matayo. Na Austin akawa yuko kimya. Baada ya muda akasema, Matayo, pole sana, hata hivyo nakupongeza kwani kazi uliyoifanya katika kipindi hiki kifupi ni kubwa sana. Umegundua mambo mengi sana mazito. Kuanzia hapa tutashirikiana sote. Lazima tulifikisha ili swala mwisho, akasema Austin. Asante sana Austin kwa kuamua kujiunga na mimi. Jambo hili ni kama fumbo kubwa sana ambalo wengi wameshindwa kabisa kulifumbua, lakini naamini safari hii litafumbuliwa, akasema Matayo. Kutokana na mtiririko wa mambo jinsi ulivyo toka ulipokuwa umeanza kulichunguza hili swala, ni wazi kabisa watu hawa tayari wamekwisha kufahamu. Unapambana na watu ambao wanakufahamu lakini wewe hujafahamu bado. Hii ni mbaya, kwani muda wote wanaweza kuwafanya chochote kile bila wewe kutarajia. Ni muhimu kuweza kuchukua tahadhari ya kutosha, akasema Kamila. Anachosema Kamila ni kitu cha kweli kabisa. Hawa watu tayari wanakufahamu na ndio maana wamethubutu hata kufahamu kwamba hauko nyumbani na Dr. Robert yuko pale nyumbani. Hivyo wakavamia na wakamua. Mata kuna umuhimu wa kuweza kuchukua tahadhari kubwa sana kama Kamila alivyokuwa amekushauri, akasema Austin, na Mata akaitikia kwa kichwa akionekana kujaa na mawazo sana. Washington DC, Marekani. Washington DC, Marekani. Saa 9 za alasiri kwa saa za Marekani, Willie Gardner, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani CIA, aliwasili katika ikulu ya Marekani kufuatia wito haraka wa Rais Mike Straw. Moja kwa moja akaelekea katika ofisi ya rais. Willie Gardner, karibu. Sitakuwa na maneno mengi kwa sasa hivi, nataka kufahamu nini kimetokea Tanzania. Kwa nini operation haikufanikiwa? Akauliza Mike Straw ambaye sura yake ilibadilika kwa hasira nyingi sana alizokuwa nazo. Alionekana wazi alikuwa amelemewa na mzigo wa mambo kweli kweli. Willie Gardner akarekebisha koo lake na kusema, hakuna aliyetegemea kama kungetokea jambo kama lile. Kila kitu kilikuwa kimekwisha andaliwa vizuri kabisa, kichwa kimebaki ilikuwa ni kutekeleza tu mpango wetu.
Willy, sihitaji siasa hapa. Nataka sababu kwa nini mpango wa kumuua Helmet Brian haukufanikiwa, akauliza Mike kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, naomba unipe nafasi nikueleze kile kilichotokea. Na kushauri tuwe watulivu ili tuweze kutafuta suluhu kwa hili jambo. Akasema Gardner, na Mike hakujibu kitu ili akaendelea. Kilichotokea Dar es Salaam kimetushtua sote. Bado tunaendelea na uchunguzi kubaini kilichotokea, lakini kuna taarifa tayari tumezipata kutoka Tanzania. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania ambaye ni mmoja kati ya watu wetu na ambaye tulikuwa tumemtumia sana katika kuandaa operesheni ameuawa muda mfupi tu baada ya shambulio kutokea na Waziri Helmet kutoweka. Inaaminika kwamba alitekwa na kwenda kuuawa na maiti yake imekutwa kwa mtu aitwaye Mathayo Mulumbi. Hii inatupa picha kwamba watu waliofanya shambulio lile walipata taarifa za kuwepo kwa mpango wa kumuua Helmet kutoka kwa Dr. Robert. Tulipopata taarifa hizi tumetafuta kumjua Mathayo Mulumbi na inadaiwa ndiye aliyekuwa amemuua Robert ni nani. Tumegundua kwamba anaitwa Mathayo Mulumbi, aliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi wa Tanzania, lakini kwa sasa hivi anajishughulisha na biashara. Wakati nakuja huku nikapata taarifa nyingine kwamba Mathayo Mulumbi ndiye aliyefanya shambulio lile uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kuvuruga mpango wetu. Taarifa hiyo toka kwa 11:0 inasema kwamba Helmet Brian ni mzima wa afya kabisa na kwa sasa hivi amekabidhiwa kwa Rais Dr. Vivian na yuko Ikulu. Sura ya Mike Story ikabadilika kwa taarifa ile ya Willy Gardner. Akashika kichwa na kuvuruga nywele zake. Alichanganyikiwa sana. Hii ni taarifa mbaya kabisa ambayo sikuwahi kabisa kutegemea kuisikia. Kwa mara ya kwanza taifa kubwa duniani kama Marekani inazidiwa maarifa na nchi ndogo masikini kama Tanzania. Nchi hii mshirika wa Korea Kaskazini ambaye ni hasimu wetu mkubwa, na kwa kuwa tayari wameifahamu mipango yetu, basi tayari wameshapata fimbo ya kutuchapia. Akainamisha tena kichwa na kuzama katika tafakuri. Baada ya muda akasema, Gardner, kwa nini lakini akaruhusu ufanyike uzembe na kusababisha maadui zetu wakafahamu mbinu zetu za mapambano? Mheshimiwa Rais, hakuna uzembe uliofanyika. Kila kitu kilikwenda vizuri, lakini hatuelewi kwa namna gani Mathayo aliweza kugundua kuhusu mpango huu. Tutafahamu uchunguzi utakapokuwa umekamilika, lakini kuna swala jingine ambalo sio zuri sana pia. Akasema Gardner, na sura ya Mike ikazidi kuonesha uoga. Msichana Olivia ambaye tulimpandikiza Ikulu ili awe karibu na Dr. Vivian ametoweka na hafahamiki mara aliko. Jitihada za kumsaka zinaendelea. Oh Mungu wangu, akasema Mike Stroke kwa masikitiko sana. Inawezekana kama ametekwa nyara au tayari naye ameshauawa, akauliza. Bado hatuna uhakika Mheshimiwa Rais, ila uchunguzi unaendelea, akasema Gardner, na ukimya ukatanda. Halafu baada ya muda akasema, huyu ni mtu wetu wa pili anayepotea nchini Tanzania na wote ni wale ambao tuliwapandikiza karibu na rais. Hii inatupa picha ya wazi kabisa kwamba tayari mbinu zetu zimekwisha fahamika. Gardner, hatuwezi kabisa kuendelea namna hii. Amekwisha fahamu kwamba tunamchunguza na ndio maana watu wetu wote wanauawa, na hii ina maana kwamba tumeshindwa kumzuia Rais Vivian asianzishe mahusiano na Korea Kaskazini. Tumekosa sababu ya kuweza kushambulia Korea Kaskazini, na hii yote ni kwa sababu ya mipango yako mibovu. Nilikuamini sana lakini umeniangusha Gardner. Si mimi pekee uliyeniangusha, bali umewaangusha Wamarekani wote, kwani Korea Kaskazini ni adui wa Marekani wote. Akasema Mike na kuinamisha kichwa, akafikiri kwa muda, akamtazama Willy Gardner na kusema, najaribu kutafakari ni vipi endapo kama Dr. Vivian akaufahamu na kuamua kuanika mpango wetu tuliokuwa tumeupanga wa kumuua Helmet Brian. Hili litakuwa ni jambo baya sana kisiasa. Hatutaaminiwa tena na wananchi, na hili ni anguko langu kubwa sana kisiasa. Nimeshindwa kuwalinda wananchi wangu kama nilivyokuwa nimeahidi na kuruhusu Korea Kaskazini kuendelea kujiimarisha kijeshi na kuzidi kutishia amani ya Marekani. Akasema Mike na kunyamaza kwa muda, kisha akaendelea. Helmet Brian ni mmoja kati ya watu wangu wa karibu sana. Tumesoma chuo kimoja na tulianza pamoja harakati zetu za siasa, na ana mchango mkubwa sana kwa mimi kufika hapa nilipofika leo. Kiti cha urais ni yeye ndiye aliyekuwa anatakiwa akikalia, kwani ndiye ambaye alikuwa ni chaguo la wengi ndani ya chama, lakini aliposikia kwamba na mimi nipo katika mbio ya kuwania urais akajitoa na kuniunga mkono mimi, na hivyo nikapata nafasi ya kuwa rais. Helmet si rafiki tu bali ni zaidi ya ndugu, na maamuzi ya kumua hayakuwa rahisi kwangu. Itakuwaje endapo kama atafahamu kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa nimeidhinisha uawe? Nimechanganyikiwa Willy, na sijui nifanye nini. Hebu nishauri nifanye nini, kwani ninaweza kuchukua maamuzi magumu sana. Naweza kutuma kikosi kikavamie ikulu ya Tanzania na wamchukue Helmet. Uwezo huo ninao, lakini siwezi kabisa kufanya hivyo, ila pale nitakapokuwa sina njia nyingine nitalazimika kufanya hivyo, akasema Mike kwa rais kwa hasira sana. Mheshimiwa Rais, jambo hili linahitaji umakini mkubwa sana. Mpaka pale Dr. Vivian amekwisha fahamu mipango yetu ya siri na anaweza akaanika kila kitu kwa dunia na kutufanya tuzaraulike sana.
Ipo namna ya kuweza kujaribu kumnyamazisha Dr. Vivian na kumzuia asifanye chochote kile na akafuata kile ambacho tunachomtaka afanye. Na kusikiliza, akasema Mike. Niliwahi kueleza kwamba CIA tumekuwa tunamfuatilia Dr. Vivian kwa muda mrefu sana. Sasa toka alipoanza kusoma hapa Marekani, kuna sababu maalum ambayo ilikuwa imefanya tumfuatilie kwa karibu kwa muda huu mrefu na bado tunaendelea kumfuatilia. Willy Gardner akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Dr. Vivian alihamia Marekani akaendelea na masomo yake ya udaktari akitokea nchini Cuba alikokuwa anasoma. Akiwa Cuba ambako alikuwa ameishi kwa miaka 4, Dr. Vivian alikutana na mtu mmoja anaitwa Saidi Bazharan, raia wa Syria ambaye naye alikuwa yuko nchini humo kwa ajili ya masomo. Familia ya Saidi ambao ni watu matajiri sana wanaomiliki visima kadhaa vya mafuta walikuwa wanachunguzwa kwa tuhuma za kusaidia vikundi vya kigaidi vilivyokuwa vinaunganisha nguvu kwa ajili ya kuweza kupambana na serikali ya Syria. Urafiki wa Saidi na Vivian ulikuwa ni mkubwa na hatimaye wakawa wapenzi, na katika mapenzi yao Vivian akapata ujauzito. Familia ya Saidi haikupendezwa na kitendo hicho cha mtoto wao kumpa ujauzito mwanamke ambaye kwanza si wa dini yao na pili ni Mwafrika. Ili kujaribu kuliweka sawa swala hilo, Saidi alimshawishi Vivian abadili dini ili aweze kukubalika na familia yake, lakini Vivian hakuwa tayari kabisa kwa hilo. Baada ya kujifungua mtoto wa kike ambaye alipewa jina la Nasrat, shinikizo toka kwa familia ya Saidi liliongezeka na Saidi akapata taarifa za siri kwamba kuna watu wametumwa nchini Cuba kwa ajili ya kuwaua yeye, Vivian na mtoto wao Nasrat. Saidi akamuuliza Vivian jambo lile na kwa pamoja wakapanga mpango ambao Saidi na Nasrat wakatoroka na kwenda nchini Palestina, na kwa bahati mbaya akagunduliwa. Alipofahamu kuwa tayari amegundulika mahala alikokuwa ameenda kujificha na kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia muue, akamtelekeza mwanae Nasrat katika kituo cha watawa. Muda mfupi baadaye nyumba ambayo alikuwa akiishi ikalipuliwa kwa bomu na Saidi Barhazali hakuwahi kuonekanika tena. Wengi wanaamini kwamba alifariki katika ule mlipuko. Baadaye uchunguzi wa CIA ulibaini kwamba Saidi hakufa katika ule mlipuko bali ni mzima, na alipoondoka alikwenda kujificha nchini Syria, na huko alianzisha kikundi cha gaidi ambacho kinashirikiana na kikundi cha IS kupambana na serikali ya Syria, na sasa hivi anajiita Samil Alizahil. Willy Gardner akanyamaza kidogo na kisha akaendelea. Licha ya kutoka katika familia yenye kuhusishwa na kufadhili ugaidi, lakini CIA walianza kumfuatilia Saidi baada ya kugundulika kwamba alikuwa na mawasiliano na mwanafunzi mmoja kutoka Iraq ambaye alilipua bomu katika chuo kikuu kimoja hivi hapa Marekani na kuua wanafunzi 60. Tulichunguza nyendo zake hadi pale alipokuwa amekimbia Cuba. Alipoanza harakati zake za kupambana na serikali ya Syria, watu wengi waliuawa wasiokuwa na hatia wakiwemo watoto. Hii ililazimu serikali ya Marekani na washirika wake kuamua kuingilia kati. Wanamgambo wanaomtii Saidi au Samili kwa sasa hivi walifanya shambulio kubwa na kuua wanajeshi zaidi 40 wa majeshi ya pamoja. Kwa hiyo serikali ya Marekani inamsaka kwa udi na uvumba hadi sasa hivi. Baada ya kutoka Cuba, Dr. Vivian alikuja kuendelea na masomo yake hapa Marekani, na kwa kuwa tayari CIA alikuwa amekwisha anza kumchunguza aliyekuwa mpenzi wake Saidi Bazharan aliyekuwa ametoweka, ililazimu kuanza kumchunguza Dr. Vivian pia, tukiamini kwamba lazima watakuwa na mawasiliano. Hivyo basi akapandikizwa mtu ambaye alianzisha urafiki naye na baada akawa penzi, na huyu ni Nathan ambaye amepotea. Pamoja na kumchunguza Dr. Vivian kwa muda mrefu, hatujafanikiwa kuweza mpaka leo kunasa mawasiliano yake na Saidi. Hii ndio sababu CIA tunaendelea kumchunguza Dr. Vivian na tukiamini kwamba kupitia kwake tunaweza kufahamu mahala alipo Saidi. Baada ya maelezo marefu, turejee katika swala letu. CIA tumemfuatia na tukugundua kwamba mtoto wa Dr. Vivian yupo hapa Marekani anasoma. Alipokabidhiwa kwa watawa, Nasrat alibatizwa na kubadilishwa jina na sasa hivi anaitwa Florentina Dawson. Uso wa Rais Mike Straw ukajenga tabasamu kubwa sana na kusema, hizo ni habari nzuri sana. CIA mnafanya kazi kubwa na nzuri mno, na ndio maana ni shirika kubwa sana la ujasusi duniani. Mnastahili pongezi kubwa sana. Dr. Vivian anafahamu lote kuhusiana na huyu mwanae? Anajua kama yupo hapa Marekani? Nasrat aliokotwa na watawa baada ya kutelekezwa na baba yake, akapelekwa nchini Israel, akabatizwa, akabadilishwa jina na baadaye akaletwa hapa Marekani kusoma. Zaidi wala Dr. Vivian hawafahamu alipo mtoto wao. Una hakika Gardner kwamba hata Dr. Vivian hana taarifa zote kuhusiana na mwanae? Ndio Mheshimiwa Rais, hii ni siri kubwa alionayo Dr. Vivian, na hata nchini kwake hawafahamu kama aliwahi kuwa na mtoto. Hata ndugu zake hawafahamu chochote kile. Safi sana. Kwa hapo Dr. Vivian tumemweka kwa pani, hata furukuta tena. Nataka kupata taarifa zote za kuhusiana na huyo binti haraka sana kabla ya kufika saa 2 usiku wa leo. Nataka usiku wa leo nizungumze na Dr. Vivian na kufanya naye makubaliano ili kwanza aturejeshe waziri wetu Helmet Brian, Pili, asisubutu kufungua mdomo wake na kuiambia dunia kwamba ni sisi ndio tumepanga kumuua waziri wetu Helebert. Tatu, ajiondoe katika mashirikiano na Korea Kaskazini. Mwisho, awaachie huru watu wetu wawili waliopotea nchini kwake ambao nina uhakika kabisa mkubwa kwamba anafahamu mahali alipo. Akikubali kufanya basi tutamuunganisha na mwanae Florentina, na kama akipuuza basi nitatishia kuanika siri yake hii kubwa kwa dunia, jambo ambalo hatakubali kabisa lifanyike. Hata kuwa tayari ajulikane kwamba amewahi kuzaa na gaidi na akatelekeza mtoto wake, kwani jambo hilo litampunguzia heshima yake aliyojijengea kwa watu wake na dunia kwa ujumla. Kwa hapa Dr. Vivian hana njia nyingine zaidi ya kuweza kufanya kile ambacho tutakachokuwa tumemtaka kifanye. Nataka nipate taarifa zote za kuhusiana na huyo mtoto kabla ya saa 2 usiku wa leo. Naomba kuanzia sasa hivi CIA mweke walinzi wa kumlinda Florentina. Mumfuatilie kila mara anakoenda na kujua nyendo zake zote, akasema Mike, na uso wake ulianza kuonesha tabasamu. Mheshimiwa Rais, tunaweza kufanya hivyo, lakini njia hiyo sio mwafaka na haitakuwa na tija kwetu, japo inaweza kumfanya Dr. Vivian akubaliane nasi katika baadhi ya mambo tu, akasema Willy Gardner. Kwa nini unasema hivyo Willy? Akauliza Mike Straw akionekana kutofurahishwa sana na kauli ya Willy Gardner. Kufahamu mahali aliko Saidi Bazharan au Samili Alizakhili kama anavyojulikana sasa si sababu pekee ya CIA kuwekeza nguvu kubwa katika kumchunguza Dr. Vivian. Ipo sababu nyingine kubwa zaidi. Kuna jambo jingine? Akauliza Mike Straw kwa mshangao. Ndio Mheshimiwa Rais, akajibu Willy Gardner akafuata kimya mfupi. Willy Gardner akaonekana kufikiria jambo. Ni jambo gani hilo Gardner? Tafadhali naomba unifahamishe, akasema Mike Straw. Gardner akavuta pumzi ndefu na kusema, Dr. Vivian kuwa rais wa Tanzania si jambo ambalo lilikuwa limekuja hivi hivi, bali ni kitu kilicho kimeandaliwa kwa muda mrefu sana. Akanyamaza kwa sekunde kadhaa kisha akaendelea. Dr. Vivian alipokamaliza masomo yake nchini Marekani akitokea Cuba, alianzisha harakati za kutetea wanafunzi wenye asili ya Afrika waliokuwa wakibaguliwa katika vyuo vikuu mbalimbali vya hapa Marekani, na kwa ujasiri wake alianza kuwavutia watu wengi wakiwemo baadhi ya viongozi wa mataifa. Mmoja kati ya viongozi aliyeonyesha kuvutiwa sana na harakati za Dr. Vivian alikuwa ni rais wa Cuba wakati ule, Alfredo Marcus. Huyu aliwahi hadi kumwalika Dr. Vivian nchini kwake na kufanya mazungumzo naye ya siri sana. Hatujui alizungumza nini, lakini mwezi mmoja baada ya Rais Alfredo kumwalika Dr. Vivian nchini Cuba, alifanya ziara nchini Tanzania ambako alikuwa na mazungumzo na rais wa Tanzania ambaye ana mashirikiano makubwa sana na nchi ya Cuba toka enzi za waasisi wa mataifa haya mawili. Baada ya kutoka nchini Tanzania, Rais Alfredo akaelekea nchini China ambako alifanya mazungumzo na kiongozi wa China kisha akarejea nchini kwake. Ziara hizi mbili alizokuwa amezifanya katika nchi ya Tanzania na China zilikuwa na lengo la kuwashawishi waweze kumwandaa Dr. Vivian aweze kuwa rais wa Tanzania, kwani kuna kitu kikubwa alikuwa amekiona kwake. Mipango ya Dr. Vivian kuwa rais wa Tanzania ilianza hapo. Aliwahi kutoa hotuba yake katika moja kati ya makongamano aliyowahi kualikwa, na katika hotuba yake hiyo aliwahi kueleza nia yake ya kutaka kuunganisha Afrika na kuwa kitu kimoja. Alisema kwamba ana ndoto ya kuwa mtawala wa kwanza wa Afrika iliyoungana na kuwa moja. Alipotoa hotuba ile tayari alikuwa amekwisha fahamishwa kwamba anaandaliwa kuja kuwa mtawala wa Tanzania siku za usoni. Akanyamaza na Mike akachukua kitambaa akavua miwani yake akafuta macho yake ili akaendelea. Miaka miwili baadaye ukafanyika uchaguzi wa rais aliyekuwa madarakani wakati huo, alikuwa anamaliza muda wake. Akaingia madarakani Rais Arnold Mobara ambaye naye alianzisha mpango ule wa kumwandaa Dr. Vivian kuwa rais wa Tanzania hapo baadaye. Katika mwaka wa pili wa uongozi wake, Rais Arnold alitembelea nchini Cuba na kule akakutana na wanasayansi ambao walimwomba Rais Arnold kuwekeza katika kiwanda cha kutengeneza gesi kwa ajili ya matumizi ya hospitali, na rais akawakaribisha nchini Tanzania. Ujenzi wa kiwanda hiki ulikuwa wa siri na ni watu wachache tu ambao walikuwa wakifahamu mahala kilipojengwa kiwanda hicho. Kiwanda hicho kilikuwa kinazalisha gesi inayotumiwa mahospitali, lakini kwa kiasi kikubwa, na walikuwa wanatengeneza gesi ya sumu ambayo walikuwa wanaisafirisha nchini kwao kwa lengo la kujihami, kwani Marekani walikuwa wametishia kuishambulia Cuba kijeshi. Siri hii ilijulikana baada ya gesi hiyo kuvuja wakati ikisafirishwa na kuua watu wote waliokuwemo ndani ya meli ambayo ilikuwa ikisafirisha gesi hiyo kwenda Cuba. Uchunguzi ulipokuwa umefanyika, ikagundulika kwamba gesi hiyo haikuwa gesi ya hospitalini bali ilikuwa ni gesi ya sumu yenye uwezo wa kuua kwa muda mfupi sana baada ya mtu kuivuta. Serikali ya Cuba ilificha ukweli wa jambo hili na badala yake ikatoa sababu nyingine ya uongo kuhusiana na watu wake kufariki ndani ya meli. Baada ya tukio, Rais Arnold alikifunga kiwanda hicho na kuondoa wanasayansi wote waliokuwa wakifanya kazi nchini Tanzania. Funguo za kuingia katika kiwanda hicho alikuwa nazo yeye mwenyewe pamoja na nyaraka zote muhimu za kutengeneza gesi hiyo Ya sumu alizichukua, na kwa bahati mbaya wanasayansi wote waliokuwa wakifanya kazi nchini Tanzania walifariki kwa ajali ya ndege wakati wakirejeshwa kwao. Kwa hiyo siri ya mahala kilipo kiwanda hicho cha kutengeneza gesi ya sumu ilibaki kwa Rais Arnold, na baada ya hapo ndipo alipoanza kutembea na mkoba ambao alikuwa ameupa jina la football, ambao ulikuwa na siri zote za kuhusiana na kiwanda hicho. Mkoba ule ulikuwa na ulinzi mkali na mbebaji mkuu alikuwa ni Kanali Sebastian Matope ambaye ni babake mzazi na Dr. Vivian. Akanyamaza tena kwa muda kisha akaendelea. Baada ya kufanya uchunguzi wake na kubaini jambo hilo, tulianza mikakati ya kuweza kulipata lile begi na au football kama walivyokuwa wakiliita. Tulifanikiwa kuweza kupandikiza watu wetu katika ndege ya Rais Arnold wakati akirejea Tanzania akitokea nchini Misri alikokuwa ameenda kuhudhuria kikao cha wakuu wa nchi zinazopitiwa na mto Nile, lakini hatukufanikiwa kuweza kulipata hilo begi la football, kwani Kanali Sebastian Matope alifanikiwa kutoroka nalo ndegeni. Baada ya subiri kidogo Gardner. Unataka kuniambia kwamba serikali ya Marekani wanahusika katika kifo cha Rais Arnold Mubara? Akauliza Mike Straw. Ndio Mheshimiwa Rais. Marekani ndio iliyomuua Rais Arnold Mubara. Mike Straw akavuta pumzi ndefu na kusema, kwa nini sikuwahi kabisa kufahamishwa kuhusiana na jambo kama hili hadi leo hii? Mheshimiwa Rais, ni mambo ya siri kubwa sana, na sisi tunaofahamu tumepata kulinda siri hii katika kipindi chote cha uhai wetu, lakini nimevunja kiapo changu kueleza jambo hili. Akasema Willy, tutazungumza baadaye kuhusu swala hili, endelea na lile swala tuko nalo sasa hivi. Akasema Mike baada ya kutafakari. Baada ya kufanikiwa kutoka salama ndegeni, tuliendelea kumfuatilia Kanali Sebastian Matope ili kufahamu mahala alikoficha lile begi tunalolitafuta, lakini hatukuweza kabisa kuambulia chochote kile. Hadi sasa hivi hatufahamu mahala alikolificha, hivyo tukalazimika kumuua, kwani alikuwa tayari kuelezea kile kilichotokea ndegeni. Baada ya kumuua Kanali Sebastian, kila kitu kimebaki siri. Hakuna anayejua nini kilitokea ndani ya ile ndege ya rais. Tunaamini kwamba Dr. Vivian kuna kitu ambacho anafahamu kuhusiana na siri hii na mahala kilipo kiwanda kile cha kutengeneza gesi ya sumu, lakini mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kuweza kupata chochote kile. Mtu wetu ambaye ni Nathan alijitahidi kwa kila namna alivyokuwa anaweza kumchunguza Dr. Vivian kuhusiana na swala hili, lakini hakuweza kabisa kupata kitu chochote kile. Bado tunaamini kwamba tukiendelea kumfuatia Dr. Vivian tutagundua mahali kilipo kiwanda hicho cha kutengeneza gesi sumu ambacho ni hatari sana kwa Marekani. Ziara ya kwanza ya Dr. Vivian baada ya kuwa rais ilikuwa ni nchini Cuba. Alifanya mazungumzo na rais wa sasa hivi wa Cuba, na mojawapo kati ya mambo aliyokuwa ameyazungumza ni kufungua tena kiwanda hicho. Tunazo taarifa za uhakika kabisa kuhusiana na hilo, lakini Dr. Vivian hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja kwamba amekubali kufungua tena kiwanda hicho au la. Kwa sababu jambo hili linakuwa ni hatari zaidi endapo kama mashirikiano kati ya Tanzania na Korea Kaskazini yatafanikiwa kuanzisha. Korea inaweza ikatumia gesi hiyo kwa ajili ya kutengeneza silaha za maangamizi. Tupo katika hatari kubwa sana Mheshimiwa Rais, na bado Dr. Vivian ametushika pabaya sana. Tuendelee kumchunguza taratibu ili tuweze kufahamu mahala kilipo hicho kiwanda na tukiteketeze. Tunaweza kumtumia mtoto wake kwa ajili ya kuweza kumlazimisha afanye kile tunachokitaka, lakini kama hujavyo, Dr. Vivian ni mmoja kati ya binadamu wenye kujiamini kwa kiwango cha juu sana na ana kiburi kikubwa, kwa hiyo anaweza akapata hasira na kuamua kufanya mambo ambayo hatukuwa tumeyakusudia. Anaweza kaamua kushirikiana na Cuba au Korea Kaskazini katika kutengeneza gesi ile ya sumu na kutushambulia. Jambo jingine ni kwamba tayari ameanzisha uchunguzi kuhusiana na nani walikuwa baba yake Kanali Sebastian Matope. Kazi amempatia Mateo Murumbi ambaye kama nilivyokueleza awali amewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi na tayari amekwisha piga hatua kubwa katika uchunguzi wake, na kuna mambo ambayo tayari amekwisha gundua ambayo yatampeleka katika kugundua kama Marekani walihusika katika ajali ile na kumua Rais Arnold Mubara. Kwa kuwa alitumwa na rais kuifanya kazi hiyo, lolote analokuwa analigundua katika uchunguzi wake anamwelekeza pia rais wake. Unamaanisha tayari Dr. Vivian ana taarifa za Marekani kuhusika katika ile ajali? Akauliza Mike. Hatuna uhakika huo bado, lakini kwa kuwa Matayo alitumwa na Dr. Vivian afanye uchunguzi, basi ni lazima atakuwa anamueleza kila hatua anakuwa anaipiga. Huyo Matayo ndiye aliyemuokoa Helmet. Mungu wangu, akasema Mike Straw. Mnasubiri nini kumshughulikia huyo mtu ambaye ni wazi kabisa anaonekana kwamba ni hatari kwetu? Kwa nini mmemwacha hai mpaka sasa hivi? Hamuoni kwamba akipata ushahidi wa Marekani kuhusika katika kifo cha Rais Arnold itakuwa ni mbaya sana kwa upande wetu? Willy, tafadhali usiruhusu jambo kama hili liendelee. Malize mtu haraka sana. Akasema Mike. Sio rahisi namna hiyo Mheshimiwa Rais. Akasema Mike Garden, na Mike akamtazama kwa hasira sana. Kwa nini sio rahisi? Sehemu na kila kitu. Unao watu maili wanaoweza kufanya kazi yoyote sehemu yoyote duniani, na isitoshe tayari umekwisha tengeneza mtandao nchini Tanzania. Kwa nini sasa tunashindwa kumaliza huyo mtu mmoja tu ambaye anaweza kuwa ni hatari sana kwetu? Akauliza Mike Straw.
Kama nilivyokueleza Mheshimiwa Rais kwamba huyu jamaa aliwahi kuwa jasusi na anafahamu mbinu zote za kujihami, na isitoshe imegundulika anashirikiana na watu waliomo ndani ya CIA na FBI, na mipango yote itakayopangwa basi ataifahamu mara moja. Tunachoendelea kukifanya kwa sasa hivi ni kuwabaini watu anaoshirikiana nao kutoka CIA ambao wanampa siri zetu. Tunataka tubaini pia mtandao wake wote na kujua ni mambo gani ambayo tayari anayafahamu kuhusiana na Marekani. Baada ya hapo ndipo tutakapotafuta namna ya kuweza kumuondoa. Bado tunamhitaji mtu huyu, kwani kupitia yeye tunaamini tunaweza kufahamu mambo mengi mengine ambayo tumekuwa tukiyatafuta. Hivyo wazo la kumuua kwa sasa hivi sio mwafaka kabisa. Mike Straw akamtazama Willy Gardner kwa hasira na kusema, Willy, nakuamini sana. Ninaomba usitake nipoteze imani na wewe kwa kushindwa kutekeleza majukumu yako ipasavyo. Sioni sababu yote ya kumwacha huyu mtu hai, jamaa ambaye ni hatari sana kwa nchi yetu. Kama tayari amekwisha fahamu kuhusiana na mambo tuliokuwa tumeyafanya, wanaweza kutuanika kwa dunia na wakafahamu mambo wanafanya kwa sisi na Marekani. Akasema Mike na kunyamaza baada ya simu ya Willy Gardner kuita na kuomba atoke nje kwenda kupokea kwanza, kwani ilikuwa ni simu muhimu sana. Baada ya dakika 3 akarejea tena ndani. Mheshimiwa Rais, kuna taarifa ambazo sio nzuri kutoka Tanzania, akasema Willy Gardner. Kuna taarifa gani Willy? Akauliza Mike. Nimetaarifiwa kwamba wale watu wetu ambao tulikuwa tumewaweka kwa ajili ya kuweza kumua Helmet na baadaye wakamatwe na kukiri kwamba wametumwa na kuelekea kaskazini, wote wametiwa nguvuni jijini Dar es Salaam. Akasema Willy, na Mike akavuta pumzi ndefu. Mambo gani yanatokea? Akasema kwa sauti ndogo. Gardner, haya yote yanatokea kwa sababu ya uzembe wako. Licha ya kufahamu umuhimu wa swala hili, lakini wewe na wenzako hamjajipanga vizuri. Sasa mambo yote yanaanza kutugeukia. Nataka ukakae na watu wako na kabla ya saa 4 za usiku na kutaka uje tena hapa ukiwa na mpango ni namna gani mnashughulikia swala la Tanzania. Nataka swala hili limalizike mara moja. Sitaki Marekani iendeshwe na nchi ndogo na masikini kama Tanzania. Sitaki Wamarekani waishi kwa hofu. Kama ni kumua rais wa Tanzania na hao wote anaoshirikiana nao, mimi niko tayari kabisa, nileteni mapendekezo hapa na nitasaini. Tusiendelee kupoteza muda hapa. Nataka ukakae na watu wako mjadili swala hili kwa upana wake, na kama nilivyokuwa nimekuambia kabla ya saa 4 za usiku uwe hapa tayari na ukiwa na mpango wa namna ya kuweza kutatua swala la Tanzania. Huu ni mtihani wako wa mwisho na kupa nafasi ya mwisho kurekebisha makosa yako. Kama ukishindwa na hili, nitakuondoa na kumpa nafasi yako mtu nitakayeona kwamba anafaa kwa kazi hiyo. Unaweza kwenda. Akasema Mike Straw na Willy Gardner akainuka na kuchukua mkoba wake akafungua mlango akatoka. Mike Straw akachukua chupa ya mvinyo akamimina katika glasi yake akagumia wote na kuvuruga nywele. Nilimwamini sana Willy Gardner, lakini mpaka hapa anaonekanika ameshindwa kabisa kufanya kazi yake vyema. Ameniingiza katika matatizo makubwa sana, sijui nitatokaje. Ngoja nisubiri muda huo niliokuwa nimempa nione kama atakuja na mpango mzuri, vinginevyo nitamuondoa na kumpa nafasi yake mtu mwingine, na kisha nitafanya vile nitakavyoona kwamba inafaa. Akawaza Mike Straw baada ya Willy Gardner kutoka ofisini kwake. Dr. Vivian, akasema kwa sauti ndogo kwa akiwa amekunja sura yake. Binti mdogo kama Dr. Vivian hawezi kabisa kukisumbua kichwa changu namna hii. Kama akiendelea kuwa kiburi nitamuondoa, kwani uwezo huo ninao. Akawaza Mike akiwa amekunja sura kwa hasira sana. Lakini kwa mambo ambayo amezungumza Willy Gardner anaonekana kwamba ni msingi sana. Inahitajika akili kubwa kuweza kukabiliana na Dr. Vivian na si nguvu. Kwa hapa tulipofika ni wazi kabisa kwamba ametuweka kwenye kona, na ili kujiondoa inahitaji busara na akili nyingi sana. Nataka kuweza kutuliza kichwa changu, na kama nikiendelea na jambo hili kwa haraka haraka inaweza kabisa kuharibu kila kitu. Nitafanya nini basi? Akawaza Mike Straw na kumimina tena mvinyo katika glasi akanywa wote. Mlango ukafunguliwa, akaingia mmoja kati ya mawaziri akitaka kumuona, lakini Mike akamuomba waonane baadaye, kwani kwa wakati huo alikuwa yupo katika shughuli ya jambo zito sana. Alizunguka zunguka mle ndani ofisini akiwa anawaza, na baada ya muda akapata wazo. Swala hili haliwezi kumalizwa kwa simu wala kwa vitisho. Natakiwa kuonana ana kwa ana na Dr. Vivian na kuzungumza naye, na hii ina maana kwamba natakiwa kwenda Tanzania haraka sana iwezekanavyo. Aliketi kitini. Hili ni wazo zuri. Natakiwa kwenda Tanzania mara moja. Sina namna, kwa vyote vile lazima niende Tanzania. Lazima nionane na Dr. Vivian ana kwa ana, nizungumze naye na tuyamalize haya mambo. Akawaza Mike na kuchukua simu akaitisha kikao cha dharura ili kujadili swala lile la yeye kwenda Tanzania kuonana na Dr. Vivian. Dar es Salaam, Tanzania. Kikao cha dharura kati ya rais na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kilichokuwa ni maalum kwa ajili ya kujadili tukio lilokuwa limetokea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere usiku huo Kilimalizika na wajumbe wakatoka kwa ajili ya kwenda kutimiza majukumu aliyokuwa amepewa rais. Wakati akielekea katika ofisi yake, Dr. Vivian alisimama kwa ajili ya mazungumzo na mkuu wa majeshi, na wakati wakiwa wanaendelea kuzungumza akatokea mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General John Eminaeli Mkoka. Madam President, naweza kuzungumza nawe kwa dakika kadhaa? Kuna swala la muhimu sana ambalo nataka nikujulishe, akasema John Mkoka, na rais akamwomba radhi mkuu wa majeshi ili aweze kuzungumza na mkuu wa jeshi la polisi nchini. John, kuna tatizo gani? Akauliza rais. Nimepokea simu kutoka kwa mmoja kati ya askari wangu akisema kwamba mtuhumiwa mauaji ya waziri wa mambo ya nje hayuko tena katika mikono ya polisi. Taarifa ile ikamshtua sana Dr. Vivian. Mheshimiwa Matayo hayupo katika mikono ya polisi? Ametoweka vipi? Akauliza rais kwa mshangao. Baada ya kupokea taarifa hiyo, nimempigia simu kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam na kumtaka anipe taarifa kwa nini mtuhumiwa huyo hayuko tena katika mikono ya polisi. Na baada ya kufuatilia amenijibu kwamba Matayo amechukuliwa na mkuu wa idara ya usalama wa taifa Meshack Jumbo kwa ajili ya kumfanyia mahojiano, na ameahidi kwamba akishakamilisha mahojiano naye atamrejesha katika mikono ya polisi. Mheshimiwa Rais, huyu mtuhumiwa amefanya mauaji makubwa ya kiongozi na anapaswa kuwa katika mikono ya polisi. Kwa nini Meshack Jumbo amchukue bila kupata ruhusa au kufuata taratibu? Kama kuna jambo alikuwa anahitaji kulifahamu kutoka Matayo angefuata taratibu, lakini mkuu wa polisi nchini Inspector Jenerali John Eminaeli Mkoka akanyamaza baada ya Meshack Jumbo kutokea. Wote wakamtazama kwa jicho kali na Meshack hata kuonesha kujali akamfuata. Meshack akaita rais kwa ukali sana, Madam President. Meshack Jumbo akaitika. Bana, ndio kesi hiyo. Afu Meshack wala ajali wala nini. Mpaka hapo msikilizaji, tuko mwisho kabisa mwa sehemu ya 7. Tunaishia hapo, tukutane katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Mimi nikiwa director wewe ni mtunzi akiwa ni Patrick CK. Mambo yanazidi kuwa moto. Mzee ajali. Kumbuka mzee ataleta Matayo Mulumbi kwa rais, alafu rais mwisho wa siku amtie katika mikono ya polisi kizembezembe. Mesha ikaona usiniletee ujinga. Kaenda kumchukua Matayo kamtoka mwachia huru, alafu kama ni mambo ya president madam, ngoja mimi niende nikafungwe. Kama ana hasira na mimi basi aniue. Lakini sio kumuingiza Matayo Mulumbi katika matatizo. Basi tukutane katika sehemu ya 8 kujua waliishi wapi katika malumbano ya rais na bwana Meshack Jumbo. Tukutane katika sehemu ijayo. Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 8 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Football. Mtunzi wa simulizi yake ni Patrick CK na anasimuliwa nami Director Owen. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo kikao cha rais pamoja na wakuu wa vyombo vya usalama nchini kilikuwa kimemalizika, na wakati rais akiwa anaelekea katika ofisi yake alisimamishwa na akiwa na mkuu wa majeshi, akawa amekuja mkuu wa polisi pale. Madam President, naweza kuzungumza na wewe dakika kadhaa hivi? Kuna swala la muhimu sana nataka kuongea na wewe. Akasema John Mkoka, na rais akamwomba radhi mkuu wa majeshi ili aweze kuzungumza na mkuu wa jeshi la polisi nchini. John, kuna tatizo gani? Akauliza rais. Nimepokea simu kutoka kwa mmoja kati ya askari wangu akisema kwamba mtuhumiwa wa mauaji ya waziri wa mambo ya nje hayuko tena katika mikono ya polisi. Taarifa ile ikamshtua sana Dr. Vivian. Matayo hayupo katika mikono ya polisi? Ametoka vipi? Akauliza rais kwa mshangao. Baada ya kupokea taarifa hiyo, nimempigia simu kamanda wa polisi kanda ya Marumu Dar es Salaam na kumtaka anipe taarifa kwa nini mtuhumiwa huyo hayuko tena katika mikono ya polisi. Na baada ya kufuatilia amenijibu kwamba Matayo amechukuliwa na mkuu wa idara ya usalama wa taifa Meshack Jumbo kwa ajili ya kumfanyia mahojiano, na ameahidi kwamba akishakamilisha mahojiano naye atamrejesha katika mikono ya polisi. Mheshimiwa Rais, huyu mtuhumiwa amefanya mauaji makubwa ya kiongozi na anapaswa kuwa katika mikono ya polisi. Kwa nini Meshack Jumbo amchukue bila hata kupata ruhusa au kufuata taratibu? Kama kuna jambo alikuwa anahitaji kuweza kulifahamu kutoka Matayo angefuata taratibu, lakini mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General John Aminaeli Mkoka alinyamaza baada ya Meshack Jumbo kutokea. Wote wakamgeukia na kumtazama. Dr. Vina akamtazama kwa jicho kali na sana, na Meshack hakuonesha kujali, akamfuata. Meshack, akaita rais kwa ukali. Madam President. Meshack Jumbo akaitika. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu ya 8. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kupata simulizi nzuri na tamu kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia kupitia SMX hapa ambayo ni Android application inapatikana Google Play Store, huko unapata simulizi kwa haraka bila kusubiri. Kama unatumia iPhone ndio kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kwa ajili ya kupata simulizi na mambo mengi kuhusiana na Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi, nitakujuza mambo mengi katika sehemu hapa ya 8 ya The Football. Twende ofisini kwangu, akasema Dr. Vivian na kuongozana na Meshack Jumbo kuelekea ofisini kwake. Walipoingia ofisini wote wawili wakawa wamesimama wakitazamana. What have you done, Meshak? Akauliza Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mawili ambayo nataka nikujulishe. Kwanza ni kwamba wale watu watatu ambao ulikuwa umenipa picha zao kwamba ndio walikuwa wametumwa kuja kumuua Waziri Helmet Brian tayari wamekamatwa na wanashikiliwa mahali salama hivi sasa kwa ajili ya kuanza mahojiano nao. Hii inaonyesha ushupavu wa vijana wetu wa usalama wa taifa na namna wanavyoweza kufanya kazi kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Napenda kuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba idara hii tayari imerudi katika ubora wake. Akajigamba Meshack Jumbo. Jambo la pili ni kwamba tayari tumekwisha andaa makazi ya muda ya Helmet Brian. Nimekuja kumchukua hapa na kumpeleka kwenda kupumzika, akasema Meshaki. Asante kwa kazi nzuri sana Meshaki, lakini hukujajibu swali langu nilokuuliza kwamba umefanya nini usiku. Ulizani kwamba sitafahamu? Kuna nini Mheshimiwa Rais? Akauliza Meshack Jumbo. Umempeleka wapi Matayo? Akauliza Rais. Matayo? Ndiyo Matayo, umemchukua kutoka mikononi mwa polisi na umempeleka kusikojulikana. Toka awali nilikwisha kuona hukukubaliana kabisa na mpango wangu kuhusu Matayo. Kwa hilo ulifanya, umevuka mstari na umenidharau. Oh, Meshaki, don't force me to destroy you old man. Just bring back Matayo and I will let you go. Akamaanisha kwamba usiache nikakuharibu wewe mzee. Nirudishie Matayo hapa na nitakuacha uondoke. Akasema Vivian kwa akiwa anauma meno kwa hasira. Napenda kufanya kazi na watu wanaonitii na kufuata maagizo yangu. Sipendi kabisa wasaliti. Kwa hiyo ulichokifanya umekuwa ni msaliti kwangu. Nimekushirikisha mambo yangu binafsi nikiamini kabisa kwamba wewe utakuwa upande wangu, lakini umenisaliti na kuamua kumsaidia Matayo wakati ukifahamu fika kwamba yule ni mtu hatari sana kwangu. Sikutegemea kama ungekuwa namna hii, Meshack Jumbo. Na kuheshimu sana mzee wangu, hivyo ninachokuomba ni kitu kimoja tu, kwamba mrudishe Matayo katika mikono ya polisi, halafu nitakuacha uende zako na nitatafuta mkuu mwingine wa idara ya usalama wa taifa. Siwezi kabisa kuendelea kufanya kazi na wewe. Tayari umekwisha onesha picha mbaya kwamba si mwaminifu na hutaki kabisa kufuata maagizo yangu na maelekezo yangu mimi. Akasema Dr. Vivian. Meshack Jumbo akavuta pumzi ndefu na kusema, Madam President, ni kweli nimemchukua Matayo kutoka mikononi mwa polisi. I'm sorry for that but I had no choice. Akimaanisha kwamba samahani kwa lakini sikuwa na chaguo jingine. Mimi na wewe sote tunafahamu kwamba Matayo hana kosa lolote lile na anakwenda kupotea bure. Kesi ile inaweza kumweka gerezani kwa muda wote wa maisha yake uliobaki. Kama nilivyokueleza awali kwamba Matayo ni kijana wangu na ninamchukulia kama mwanangu, kwa hiyo siwezi kabisa kukubali kuona akiangamia bila sababu. Siwezi kuishi kwa amani katika maisha yangu yaliyobaki kama Matayo atafungwa gerezani kwa kosa ambalo hakulitenda. You can live with that but I can't. Akamaanisha kwamba unaweza kuishi nalo lakini mimi siwezi. Akasema Meshack Jumbo. Oh my God. Akasema Davina kwa sauti ndogo. Meshaki, huu si utani hata kidogo. Na kuamuru mrejeshe Matayo haraka sana katika mikono ya polisi, kwani bila kufanya hivyo utafanya mambo yazidi kuwa magumu sana. Na kuonya kwa mara ya mwisho Meshaki, mrejeshe Matayo katika mikono ya jeshi la polisi ili mimi na wewe twende sawa, vinginevyo hutaamini kile ambacho nitakachokufanyia. Akasema Dr. Vivian, Madam President, huu si utani. Matayo hatajita katika mikono ya polisi la. Siwezi kukubali kijana wangu akaangamia hivi hivi wakati amefanya kila juhudi kuifanya kazi yako uliyokuwa umempatia. Kwa nini huna huruma Dr. Vivian? Matayo alikubali kuacha shughuli zake zote na kwa heshima yangu mimi akakubali kuifanya kazi yako tena bila hata malipo, lakini leo amegeuka kwa adui kwako na unataka kuweza kumwangamiza. Siwezi kukubali hilo litokee. Niko tayari kuimwaga hata damu yangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Matayo anakuwa yuko salama. Fanya uwezalo Madam President. Kama unaweza kuniua usisite kufanya hivyo, au kama ni kunifunga gerezani ni sawa kwangu, lakini nitakuwa na amani ya moyo kama Matayo yuko salama. Akasema Meshaki, na Dr. Vivian akaendelea kumtazama kwa hasira sana. Meshaki, why are you doing this? Akauliza kwamba kwa nini unafanya hivi? Because it's the right thing to do. Akamaanisha kwa sababu ni kitu sahihi kufanya, akasema Meshaki. Madam President, nafahamu wasiwasi wako kwamba Matayo anaweza akafahamu mambo ambayo hutaki ayafahamu, lakini yule ni kijana mwelewa sana. Ukimueleza jambo anakuelewa. Na nakuhakikishia Madam President kwamba Matayo ni mtu ambaye unamhitaji sana katika kazi zako. Ni mtu ambaye hutakiwi kumpoteza kabisa, kwani kuna mengi utahitaji akufanyie. Mpaka sasa bado hajafahamu kama ni wewe ndio ulikuwa umemfanyia haya, na endapo kama akigundua kwamba wewe unahusika katika hili lililotokea, narudia kuhakikisha kama Madam President kwamba utakuwa katika hatari kubwa sana. Hata kama akiwa gerezani, Matayo ana uwezo wa kuweza kukuangusha, kwani ana mtandao mrefu sana. Matayo amefanikiwa kuufahamu mpango wa siri wa kumuua Helmet Brian, jambo ambalo hata idara yetu ya usalama haikuweza kabisa kulifahamu, na yeye kwa kusaidiana na wenzake wachache wamefanikiwa kuweza kumuokoa waziri huyo. Unadhani kwamba nini ambacho kingetokea endapo kama mpango wa hawa Marekani Ungeweza kufanikiwa? Ni wazi kabisa kama mpango wa mashirikiano na Korea Kaskazini ungeota mbawa, kwani Korea ingeingia katika vita na Marekani, lakini ni Matayo aliyefanikisha hilo kutotokea. Madam President, unamhitaji sana Matayo hasa kwa wakati huu na si kumwangamiza. Kama unaona kuna jambo lolote ile la siri ambalo anahitaji kulifahamu kuhusu wewe, basi unaweza kumweleza mapema ili alifahamu, na nakuhakikishia kwamba Matayo ni mwelewa na atakusikiliza, akasema Meshaki. Dr. Vivian akainamisha kichwa akatafakari kwa muda kabla hajasema lolote. Ile simu ya mezani kaimeita. Akataarifa kwamba rais wa Korea Kaskazini Kim Hon-yu alikuwa katika laini ya simu ya moja kwa moja kwa ajili ya kuzungumza naye. Rais wa Korea Kaskazini yuko katika laini ya simu hivi sasa, anahitaji kuzungumza na mimi. Mpeleke kwanza Element Brian akapumzike na alafu urejee hapa, bado na mazungumzo na yeye. Hakikisha usalama upo wa kutosha, kwani CIA wameeneza mtandao wao hapa nchini. Usihofu kuhusu usalama, Madam President. Akasema Meshaki na Nisa akatoka mle ofisini akaelekea katika chumba cha mazungumzo ya moja kwa moja. Meshaki Jumba akaelekea katika sebule ya rais alikokuwa waziri Brian Helmet. Kuna tatizo lolote ile kiafya labda unahisi yawezekana labda kuna mahali ambako ulikuwa umeumia katika purukushani ile? Najisikia vizuri sana, sijaumia na sihisi maumivu sehemu yote ile, akajibu Element. Vizuri sana. Tayari maandalizi yamekamilika na nimekuja kuchukua kupeleka mahala pasiri utakapokuwa umeishi kwa muda utakapokuwa hapa Tanzania, ambapo ni mara salama zaidi, akasema Meshaki Jumba. Asante sana. Nani ambao wanaonipeleka huko mahala ninakotakiwa kwenda? Akauliza Element. Mimi na vijana wangu wa usalama wa taifa. Matayo hayupo? Hapana, Matayo hayupo mheshimiwa waziri, akajibu Meshaki. Utanisamehe lakini namhitaji Matayo, yule kijana aliyekuwa kule uwanja wa ndege kule, na akanikabidhi kwa rais awemo katika timu ya watu wako wanaonipeleka huko mahala ambako mnataka kunipeleka, akasema Helmet Brian. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Matayo hawezi kabisa kupatikana kwani yupo katika shughuli nyingine. Naomba niamini kwamba nimekuja na vijana wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kulinda, na ndio watakao kulinda huko mahala utakapokuwa. Kwa hiyo nakusihi usiwe na hofu yoyote ile, akasema Meshaki. Si kwamba siamini uwezo wa vijana wako, lakini namwamini sana Matayo, na ndio maana nataka wawepo wakati nikiwa napelekwa mahali unakotaka kunipeleka. Naomba niamini Element kwamba utakuwa salama bila hata Matayo, kwa hiyo usihofu kabisa chochote kile. Meshaki akasisitiza, na mimi naomba niwe wazi kwamba sitoi kabisa mguu wangu hapa bila kumwona Matayo. Rais yuko wapi? Nahitaji kuzungumza naye. Kwa sasa hivi rais ana mazungumzo ya muhimu sana kwenye simu, hivyo itakulazimu kusubiri atakapomaliza. Hakuna shaka nitaendelea kusubiri hapa, akasema Element. Na Meshaki Jumba akatoka na kuchukua simu yake akampigia Matayo. Halo mzee Meshaki. Matayo, niko hapa Ikulu na nahitaji msaada wako. Kabla ya yote napenda kukujulisha kwamba rais alinipa karatasi yenye picha za watu watatu ambao waliletwa nchini kwa ajili ya kuweza kumua Helmet Brian. Akanitaka tuwatafute hao jamaa na tayari wote watatu wameshakamatwa na wako sehemu salama. Tunataka kuweza kufanya mahojiano. Hizo ni habari njema. Hongera sana mzee kwa uharaka huo mkubwa sana wa kuweza kuwakamata watu. Ila nina ombi moja kwako. Omba Matayo. Endapo kama itawezekana naomba nipewe nafasi ya kuweza kuwafanya mahojiano wa jamaa. Meshaki Jumba akanyamaza kimya, alishindwa ajibu nini. Mzee Meshaki akaita Matayo. Matayo, nimekaa nikitafakari nikupe jibu gani, lakini nitahitaji kufanya kila niwezalo ili uweze kuipata nafasi ya kuweza kuwafanyia mahojiano wa jamaa. Tukiachana hilo, rais alinitaka niandae makazi ya siri kwa ajili ya Helmet Brian kwa muda wote atakaokuwa hapa Tanzania. Tayari makazi yake yameandaliwa na nimekuja hapa Ikulu kumchukua kumpeleka huko, lakini amegoma kabisa, hataki kwenda kokote hadi akuone wewe. Anataka na wewe uwepo katika timu itakayoweza kumtoa hapa Ikulu kumpeleka mahala alikoandaliwa kukaa. Nakuomba sana Matayo nisaidie kwa hilo ili Element aweze kukuona na kukubali kuondoka hapa Ikulu. Anakuamini wewe pekee, akasema Meshaki Jumba. Mzee Meshaki, kwa sasa hivi nimeondoka pale nyumbani kwa Austin na kwenda kuonana na Peniela. Amewasili usiku na amenitaka nikaonane naye. Kuna masuala muhimu sana ambayo nilikuwa nimeomba nisaidie kuweza kufanya uchunguzi na ninakwenda kupata majibu. Labda nikitoka huko ndipo naweza kuja Ikulu kumchukua Element. Oh, sawa Matayo. Utakapomaliza huko kwa Peniela utanijulisha na mimi nitazungumza na rais kuhusu swala hili ili ukija uweze kuruhusiwa kuingia moja kwa moja bila wasiwasi. Asante mzee, nitawasiliana nawe baadaye. Vipi kuhusu polisi? Hakuna tatizo lolote hadi sasa hivi? Akauliza Matayo. Hakuna tatizo, wewe niachie hilo swala nitalimaliza mwenyewe. Akasema Meshaki Jumba na kuondoka kuelekea katika sebule ya rais aliko Helmet Brian. Akamfahamisha kwamba tayari amewasiliana na Matayo na atafika pale. Akina Matayo waliwasili nyumbani kwa bilionea Peniela. Ni jumba kubwa lililokuwa na ulinzi wa kutosha. Walinzi wakawaruhusu wapite na baada ya kushuka garini wakapokewa na mtumishi wa ndani akawakaribisha sebuleni. Baada ya dakika mbili akatokea Peniela. Akawasalimia wote kwa kuwakumbatia na kuketi sofani. Karibuni sana na samahani kwa kuwasumbueni usiku huu, akasema Peniela.
Usije Peniela, hebu naomba kwanza nikutambulishe kwa hao wenzangu nilioambatana nao. Huyu hapa anaitwa Austin January, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, tumewahi kufanya kazi pamoja na sasa hivi anajishughulisha na biashara zake. Yule pale ni Kamira Snow ambaye nilikuwa nimekuomba ndege ikamchukua Havana. Yeye anafanya kazi FBI, lakini kwa sasa hivi yuko hapa nchini na nikisaidia naye katika uchunguzi naofanya kwa sasa hivi. Akasema Matayo na kuwageukia kina Austin. Jamani, huyu ndio Peniela. Mimi naye tuliwahi kuwa wapenzi, lakini kwa sasa hivi kila mmoja anaendelea na maisha yake tu, ila tuko vizuri, hatuna tatizo lolote lile. Tuna mtoto mmoja anaitwa Anamalia. Akasema Matayo na Peniela akatabasamu. Karibuni sana, nimefurahi sana kuwafahamu. Akasema Peniela. Yuko wapi Anamalia? Akauliza Matayo. Yuko chumbani kwake kwa amelala. Amechoka sana, safari ilikuwa ni ndefu. Utaona naye kesho. Hapana, siwezi kusubiri hadi kesho. Nipeleke mara moja nikaone naye kwanza. Sasa hivi. Akasema tena Peniela akainuka na kumpeleka Matayo katika chumba cha Anamalia ambaye alikuwa amelala usingizi. Matayo akainama na kumbusu usoni. I love you my presence. Welcome to your beloved country. This is where you belong. Akimaanisha kwamba nakupenda sana katoto changu. Karibu nyumbani kwa nchi yako pendwa, na huku ndiko unakotakiwa kuishi. Akasema Matayo na taratibu akamfunika vizuri mwanae. Wakatoka mle chumbani, Peniela akamshika mkono akaingia katika sebule nyingine. Pole sana kwa safari ndefu. Imekuwa jambo kama kuja ghafla sana namna hii. Matayo akaanzisha mazungumzo. Sikuwa nimepanga kuja Tanzania, lakini ilinilazimu kuja kwa dharura. Nilishtuka nilipokuwa nimezuiwa kutoka katika uwanja wa ndege Julius Nyerere. Tukaambiwa uwanja ulikuwa umefungwa kwa muda, hivyo tukatue Zanzibar. Nini hasa kimetokea hapa Tanzania usiku wa leo? Peniela kauliza. Waziri mambo ya nje wa Marekani Hillary Brown alikuwa anataka kuuawa pale uwanja wa ndege usiku wa leo. Na ndio sababu uwanja ukawa umefungwa kwa muda ili kuweza kupisha uchunguzi na kuhakikisha kwamba usalama ni salama kwa ndege nyingine kutua. Nani anataka kumuua waziri huyo? Akauliza Peniela. Ni hadithi ndefu kidogo, lakini ni Marekani wenyewe ndio walikuwa wanataka kumuua waziri wao ili wasingizie Korea Kaskazini na wapate sababu ya kuweza kushambulia. Vipi kuhusu unaendeleaje? Sikupata mrejesho wote kutoka kwako kuhusu ile kazi ulikuwa nimekuomba unisaidie, akasema Matayo. Matayo, nashindwa nianzie wapi, lakini kwanza napenda nikushukuru sana kwa kunifumbua macho. Nilikupinga mwanzoni, lakini baada ya kufanya uchunguzi nilifahamu mambo ambayo sikuwa nimeyajua kuhusu Anderson na babake Andrea Pila. Akasema Peniela na kumvutia zaidi Matayo. Uligundua nini? Akauliza Matayo. Matayo, kuuliza chochote kile, vipi kuhusu wale rafiki zako hawataboleka kule sebuleni peke yao? Maelezo yangu ni marefu kidogo, akasema Peniela. Usijali, endelea. Akasema Matayo. Ulinitaka nifanye uchunguzi katika akaunti ya George Mzabwa na vile vile kuwachunguza Anderson na babake Andrea Pila. Naye mtu wangu anayekuwa anashughulikia maslahi yangu ndani ya Esco Bank, kwa hiyo nilimtumia huyo kuweza kufanya uchunguzi. Majibu aliyokuwa amenipa ni kwamba George Mzabwa amekuwa akipokea fedha kutoka katika kampuni ya kutengeneza saa ya Flamingo na kiasi cha mwisho kulipwa kilikuwa ni shilingi milioni 770. George Mzabwa aliziondoa pesa hizo kutoka katika akaunti yake na kuziweka katika akaunti tatu tofauti za kampuni ya kuchonga madini ya vito ya Tani Best Gemstone Limited ambayo wamekuwa wakifanya biashara na kampuni ya Flamingo. Katika akaunti zile tatu za kampuni ya Tani Best ambazo George alikuwa ameweka fedha zilitolewa kama ifuatavyo. Akaunti ya kwanza fedha ilitolewa na mtu anaitwa Ranbir Kumari. Zilikuwa ni shilingi milioni 70. Akaunti ya pili fedha ikatolewa na kuingizwa katika akaunti ya Robert Mwainamela na baadaye zikatolewa zote. Zilikuwa shilingi milioni 650. Akaunti ya tatu fedha kiasi cha shilingi milioni 50 zilitolewa na Ranbir Kumari. Huo ndio mtiririko wa fedha jinsi ulivyo katika akaunti ile ambayo ulikuwa umeniomba niichunguze. Akasema Peniela na kunyamaza kidogo, alafu akasema, ulinitaka pia niwachunguze Anderson na babake Andrea. Nilifanya kama ulivyokuwa umeniagiza. Kwanza nilianza kumchunguza Andrea Pila, nilimfuata nyumbani kwake. Kwa muda mrefu Andrea alikuwa akinitaka kimapenzi na nikaamua kuitumia fursa hiyo kuweza kupata taarifa ambazo unazozihitaji. Akasema Peniela. I'm sorry, akasema Matayo. Sorry for what? Akauliza Peniela. Nimefanya ukarejea tena katika yale maisha yako ya awali ya kutumia mwili wako kupata taarifa. Usijali kuhusu hilo, yale ndo maisha yangu mimi. Nimekwisha kubali. Nitakapolazimika kufanya hivyo kupata taarifa za muhimu sita hata kidogo. Akasema Peniela na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Nilimwekea dawa za usingizi katika kinywaji na akalala kama mfu. Nikapata nafasi ya kuweza kufanya uchunguzi wangu. Kwanza nilichunguza kompyuta yake nikagundua Andre amekuwa akitoa maelekezo katika kampuni ya Flamingo na ile ya AD Electronics. Amekuwa akiwatuma kazi wakurugenzi wakuu wa kampuni hizi mbili, jambo ambalo linifanya nijiulize maswali kuhusu nguvu yake katika kampuni hizi mbili. Nimechukua barua pepe zake na nimezihifadhi katika hiki hapa kihifadhi data, na utazipitia pengine zinaweza kuwa na msaada wote kwako.
Kutoka kwenye kompyuta nikafungua drawer ndogo hivi ambayo iliyoko pembeni mwa kitanda na kukuta kuna hati mbili za kusafiria. Moja ilikuwa na jina la Edwin Washington na nyingine ilikuwa na jina la Andrea Pila, na zote mbili zikiwa na picha ya Andrea. Nikaendelea kujiuliza maswali kuhusu jina halisi la Andrea na kwa nini awe na pasi mbili za kusafiria zikiwa na majina tofauti. Nikarejea tena katika kompyuta na kukuta kuna barua pepe zilikuwa zimeingia, na mojawapo ilikuwa imetoka kwa mtu anaitwa Willie Gardner ambaye alimtaarifu kuwasiliana na ofisi kuu kuna tatizo ambalo limetokea Tanzania. Hizo barua pepe zote nimekuwekea katika hicho kihifadhi data nilichokupatia. Nilichunguza pia kuhusu uhusika wa Andrea Pila katika kampuni ya Flamingo na AD Electronics, nikagundua kwamba kampuni zote mbili zinamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Edwin Washington ambaye ndiye huyo huyo Andrea Pila. Nilikwenda pia nyumbani kwa Anderson, lakini wakati nikiwa nafanya uchunguzi, kumbe Anderson alikuwa ameweka mtambo maalum kuweza kufuatilia kila kinachoendelea chumbani kwake wakati hayupo, na hivyo akagundua kwamba nilikuwa ninapekua chumbani kwake, akafunga kila kitu kwa kutumia simu yake. Baadaye akawa amekuja mle chumbani, lakini nikafanikiwa kuweza kumpiga na kitu kichwani akapoteza fahamu, na ndipo nikawa nimeamua kuondoka Paris haraka sana kuja Tanzania. Hao ndio ambao nilifanikiwa kuweza kuyafahamu, na nakushukuru sana Matayo kwa kunisaidia kuweza kuwafahamu wale watu kwamba ni waongo na kuna mambo mengi sana ambayo wanayaficha. Ninachotaka kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kinachoendelea kuweza kuwahusu hao, akauliza Peniela. Peniela, kabisa nashukuru sana kwa kazi hapa kubwa na hatari ambayo umeifanya ambayo itatusaidia sana katika uchunguzi wetu. Kwa ufupi tu, kwa kuwa hatuna muda wa kutosha, nitakueleza kwa ufupi tu. Kuna mtandao wa CIA hapa Tanzania ambao umetengenezwa kwa malengo maalum. Mtandao huu hapa ndio ambao ulihusika na kifo cha Rais Arnold Mubara ambaye alifariki katika ajali ya ndege. Rais Dr. Vivian aliniomba nimsaidie kufanya uchunguzi kuhusiana na nani alikuwa baba yake, Kanali Sebastian Matope. Baada ya kuanza uchunguzi ndipo nilipokuwa nimegundua kwamba Marekani wanahusika katika kifo kile, na nikabaini kwamba kuna mtandao wa CIA hapa nchini na unawahusisha hadi viongozi walioko serikalini. Na mmoja wa watu hao alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ambaye alijua kwa kujipiga risasi. Vile vile waziri wa mambo ya nje Dr. Robert Mwainamela ambaye ameuawa usiku huu hapa, na mmoja yake amefanyikia nyumbani kwangu na mimi kubebeshwa mzigo huo wa mauaji ya huyo waziri, akasema Matayo. Unatuhumiwa kwa mauaji? Peniela akauliza kwa mshangao. Ndio, nina tuhuma za kumuua waziri wa mambo ya nje. Hivi sasa unatafutwa? Akauliza Peniela. Nilikuwa katika mikono ya polisi lakini nimeondolewa kwa muda. Tuachane kabisa nayo ambayo kwangu ni mambo ya kawaida sana. Baada ya kumchunguza George Mzabwa ndipo tukagundua kwamba alikuwa na akaunti katika benki ya Escom ambayo nawe pia ni mmoja kati ya wamiliki, na ndipo nilipokuwa nimekuomba msaada wako unisaidie kuweza kuchunguza, lengo likiwa ni kufahamu mtandao wote wa CIA hapa nchini. Umefanya kazi nzuri sana, sasa hivi tunaenda tukaungane na akina Austin na kwa pamoja tujadiliane nini ambacho tufanye, akasema Matayo. Matayo, kabla hatujaenda huko kuonana na wenzako na kuomba samani sana kwa mambo yale mabaya ambayo nilikutendea. I did many of things to you and I'm sorry for that. Akamwambia kama nikutendea mambo mengi mabaya naomba unisamehe kwa hilo. Akasema Penny, lakini Matayo akamzuia asiendelee. Penny, tazungumza mambo hayo kwa wakati wake, na isitoshe hayo yote ni mambo ambayo yalikushapita tayari. Kwa sababu tujielekeze katika mambo makubwa yanayotukabili, akasema Matayo. That woman Camila, is she your lover? Akauliza Penny kwamba yule dada pale nje ni mpenzi wako. Penny, naomba tuachane na hayo mambo bwana kwa sasa hivi. Tutazungumza baadaye. Akasema Matayo, kisha akawa ametoka na kuelekea sebuleni ambako walikuwepo Austin na Camila. Samahani kwa kuacha wenyewe, kuna mambo ambayo Penny alikuwa ananielezea kidogo huko, akasema Matayo. Kwanza ni kuhusiana na uchunguzi wa ile akaunti ya George Mzabwa. Penela ni mmoja kati ya wamiliki wa Escom Bank, kwa hiyo imekuwa rahisi kwake kuweza kupata taarifa za kuhusiana na akaunti ile ya George. Taarifa alizozipata ni kwamba George aliingiziwa fedha nyingi kiasi cha shilingi milioni 770 kutoka katika kampuni ya kutengeneza saa Flamingo ya nchini Marekani. Baadaye fedha ile akazitoa na kuzigawanya katika akaunti tatu ambazo zote ni kampuni ya Tanbest Gemstone. Katika akaunti ya kwanza pesa ikatolewa na Ranbir Kumar kiasi cha shilingi milioni 70. Katika akaunti ya pili pesa ikatolewa na Robert Mwainamela. Hizi zilikuwa ni shilingi kiasi cha shilingi milioni 650. Akaunti ya tatu ya fedha zikatolewa na Ranbir Kumar kiasi cha shilingi milioni 50. Huo ndio mgawanyo wa fedha ambazo George alikuwa amepokea kutoka kampuni ya Flamingo. Baada ya kupata taarifa hizo, kuna maswali ambayo lazima tujiulize na kuyatafutia majibu. Kwanza tuliambiwa kwamba kampuni ya Tanbest na Flamingo zinafanya biashara, lakini fedha kutoka Flamingo zinapitia katika akaunti binafsi ya George Mzabwa badala ya akaunti ya kampuni. Akipokea fedha hizo, George huzigawanya katika akaunti za kampuni hiyo. Je, George ndiye mmiliki wa kampuni ya Tanbest hadi fedha zote zipitie kwake?
Tunaona pia fedha zinazowekwa katika akaunti tatu za kampuni ya Tanbest zinavyochukuliwa. Ranbir Kumari anachukua kiasi cha shilingi milioni 120 na zilizobaki kiasi cha shilingi milioni 650 zikichukuliwa na Robert Doctor. Swali la kujiuliza, je, Dr. Robert ana uhusiano gani na kampuni hii hadi awe na uwezo wa kuingia katika akaunti ya kampuni na kuchukua fedha nyingi kiasi hiki? Je, naye ni mmoja kati ya wamiliki wa kampuni? Amezipeleka wapi hizo fedha nyingi kiasi hicho? Akauliza Mathayo na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Tukiachana hilo, nilimwomba pia Peniela anisaidie kuweza kuwafanyia uchunguzi wa kina Anderson Pila na babake Andrea Pila ili tujue kwa nini benki wanaokuwa wanaimiliki inatumiwa na Flamingo kupitisha fedha kuja Tanzania. Peniela amefanya uchunguzi na amegundua kwamba Andrea Pila ana hati mbili za kusafiria, moja ina jina la Andrea Pila na nyingine jina la Edwin Washington. Alikwenda mbali zaidi na akagundua kwamba Edwin Washington ndio mmiliki wa kampuni ya Flamingo na AD Electronics. Sasa tumepata picha kwamba kampuni hizi zote mbili ziko chini ya serikali ya Marekani kupitia shirika la ujasusi la CIA, na moja kwa moja Andrea na Edwin vyovyote vile anavyojiita ni jasusi wa CIA. Ili kulithibitisha hilo, Peniela amekuja na barua pepe ambazo alikuwa amezitoa katika kompyuta ya Andrea. Akasema Mathayo na kuchukua kompyuta ya Peniela akachomeka kile kifaa cha kuhifadhi kumbukumbu na barua pepe zile ambazo Peniela alikuwa amezichukua kutoka katika kompyuta ya Andrea Pila zikajitokeza, na kompyuta akapewa kamera na akaanza kuzipitia. Uligani na? Akauliza baada ya kusoma barua pepe ya mwisho. Huyu ni mkurugenzi wa CIA. Hapa hakuna shaka kwamba Andrea ni jasusi wa CIA. Akasema Kamila baada ya kuzipitia zile barua pepe. Oh my God. Kwa nini siku nilitoka mapema? Watu hao walikuwa na lengo gani kwangu? Akauliza Peniela. Usiku Peniela, watu hawa walikuwa wanataka kukutumia tu kwa faida yao. Imekuwa vyema umefahamu mapema, akasema Mathayo. Baada ya kugundua kuhusu hilo, nini ambacho kinaendelea? Austin akauliza. Tunachotaka kukifanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunapata mtandao wetu wa CIA hapa nchini. Naamini kabisa fedha zile ambazo Dr. Robert alizichukua zilikuwa ni kwa madhumuni ya kuweza kufanikisha mipango mbalimbali ya CIA hapa nchini. Kampuni ya Tanbest ni kichaka tu cha kupitisha fedha za CIA. Inatakiwa kuweza kuchunguzwa sana, akasema Mathayo. Kwa kuwa Peniela tunaye hapa ambaye ni mmoja kati ya wamiliki wa benki ya Escom, na shauri kwamba tuendelee na kudukua ili tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na hii kampuni ya Tanbest ambayo inaonekanika ndio inayotumika kupitisha fedha za CIA kuja Tanzania kufadhili operation mbalimbali za CIA kwa kigezo cha kufanya biashara na kampuni ya Flamingo. Naweza kuingia katika mtandao wa benki hapa na kudukua zaidi ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na hii benki, akasema Kamila. Hilo ni wazo zuri sana. Peniela, utamsaidia Kamila kuingia katika mtandao wa benki yenu na kudukua taarifa muhimu za kutusaidia, akasema Mathayo. Na bila kupoteza muda Kamila kaanza kazi yake ya udukuzi. Wakati Kamila akiendelea, Peniela kama muomba Mathayo wakaongea chumbani. Wakaacha Kamila na Austin Seblina wakaenda chumbani kwa Peniela. Unasemaje Peniela? Akauliza Mathayo. Mathayo, mimi na wewe tumetoka mbali. Nathubutu kukiri kwamba wewe ni kama malaika ambaye Mungu alikutuma uje unikomboe. Nimefika hapa nilipo kwa sababu ya jitihada zako wewe. Kama usinge yatoa maisha yako kuweza kupambana kufa na kupona kwa ajili yangu leo hii, nisingelikuwa Peniela huyu ambaye dunia nzima inaniheshimu. Mathayo, sipati neno zuri la kuweza kueleza jinsi gani ambavyo nimeumizwa na mambo ambayo nilikuwa nimekutendea. Baada ya kugundua kwamba Anderson na babake walinifanya mimi nikaachana na wewe kwa faida yao wenyewe, nimeumia sana. Nimejiona ni kama vile ni kwa jinsi gani ambavyo nilivyokuwa mjinga kwa kuacha ambachao kwa msala upitao. Nikiwa angani nilimwomba sana Mungu anifikishe salama Tanzania ili niweze kukuambia maneno haya ana kwa ana kwamba ninaomba sana msamaha wako kwa mambo yale yote ambayo nilikukosea. Najua una moyo wa kipekee kabisa na utatafuta namna ya kuweza kunisamehe. Fahamu kwamba nafasi yako moyoni mwangu bado ipo, japo sijui kama Peniela, stop that. Akasema Mathayo kwamba nyamaza. Kwa sasa hivi kuna mambo makubwa sana ambayo yanayonikabili. Nakabiliwa na tuhuma za mauaji, na kama si kwa jitihada za Mzee Mesha Kijumbo ningeozea gerezani. Kuna mambo makubwa sana ambayo yanaendelea hapa nchini. Mpaka sasa hivi bado sijafanikiwa kuweza kufahamu mahala ilipo football. Maisha ya Rais Dr. Vivian yanaonekana yako hatarini sana, na mimi napaswa kumuokoa, akasema Mathayo. Mathayo, mimi niko pamoja naye katika swala hili, tutapambana bega kwa bega hadi tuhakikishe kwamba tunamaliza masuala haya salama kabisa, na naomba uniahidi kitu kimoja tu kwamba baada ya mambo yako kumalizika basi tutazungumza kuhusu masuala yetu mimi na wewe. Sawa, tutazungumza, akasema Mathayo. Thank you so much Mathayo. Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuita huko pembeni kwa jambo mahususi kabisa ambalo sikutaka kukueleza mbele ya wale wenzako kutokana na unyeti wake, akasema Peniela.
Kuna siri ambayo bado haujaifahamu kuhusu kampuni ya Tanbest Gemstone Limited. Hii ni kampuni inayomilikiwa kwa siri na Rais Dr. Vivian Matope. Sura ya Matayo ilionyesha mshtuko mkubwa sana kwa taarifa ile toka kwa Peniela. No, no, that's not true, akasema Matayo huku akiwa anatoa kicheko kidogo. Ninamfahamu Dr. Vivian ni mmoja kati ya viongozi wachache waadilifu sana katika bara hili la Afrika. Na hawezi kabisa kujihusisha na kampuni kama hii ambayo inatumiwa na Marekani katika kufadhili operesheni zake chafu nchini Tanzania. Akasema Matayo. Matayo, ndo maana nikakwambia kwamba hili jambo ni la siri kubwa sana na wengi walifahamu. Nimeamua kuambia wewe ukweli na naomba uniamini. Akasema Peniela, na Matayo akamtazama kwa sekunde kadhaa. Peniela, we are at a very serious situation right now, so I don't need any joke. Akamaanisha kwamba Peniela, tupo kwenye jambo kubwa sana sasa hivi, kwa sihitaji utani. Akasema Matayo. Matayo, this is not a joke, please trust me. Kampuni ya Tanbest Gemstone Limited mmiliki wake ni Vivian Matope. Dr. Vivian? Akauliza Matayo ambaye bado alikuwa yupo katika mshangao mkubwa sana. Matayo, najua taarifa hizi zimekushtua sana, lakini huo ndio ukweli, akasema Peniela. Peniela, sijai kabisa kutilia shaka taarifa yoyote ile ambayo uliowahi kunipa, lakini napatwa na wakati mgumu sana kukuamini katika ile. Tanbest ni kampuni ambayo inatumiwa na Marekani katika kupitisha fedha ambazo wanazitumia katika operesheni zao chafu hapa Tanzania. Iweje Dr. Vivian asilifahamu hilo? Akauliza Matayo. Matayo, kama hujawahi kuniamini huko nyuma katika jambo lolote, naomba uniamini katika hili. Ni kweli Dr. Vivian Matope ndiye mmiliki wa kampuni ya Tanbest, akasema Peniela. Matayo bado aliendelea kumtazama kwa macho ya mshangao sana. Peniela, are you sure about this? Ndio Matayo, na hakika na ile ambalo nilokuambia. Kama bado huniamini, na kuomba ufanye uchunguzi na utabaini kwamba sisemi uongo, akasema Peniela. Matayo akashika kiuno akionekana kuwa na mawazo mengi sana. Kampuni hii tunaituhumu kwa kutumiwa na Marekani kupitia CIA kupitisha fedha chafu zinazofadhili operation mbalimbali za CIA hapa nchini. Na sikuwahi kuhisi kama inaweza ikamhusisha Dr. Vivian. Hata hivyo, uchunguzi wa kutosha unatakiwa kuweza kufanyika ili kuweza kubaini ukweli wa jambo hili, akasema Matayo. Ukiachana na hilo, bado kuna jambo jingine ambalo naamini bado hulifahamu, akasema Peniela kumtazama Matayo. Dr. Vivian ana akaunti ya siri katika benki ya Escom ambayo huhifadhi fedha nyingi isiyolipwa kodi. Viongozi wengi kutoka mataifa mbalimbali huficha fedha katika benki na Dr. Vivian ni mmoja wao, akasema Peniela. Ilimchukua Matayo dakika moja nzima kusema chochote. Peniela, haya mambo ulionieleza yamenishtua sana na sikutegemea kabisa kuweza kuyasikia masikioni mwangu. Sijui nifanye nini labda, akasema Matayo na kurejea sebuleni alikuwa amewacha Austin na Kamila. Kuna chochote ambacho kimepatikana? Akauliza Matayo. Hapana, bado, akajibu Austin. Matayo akavuta pumzi ndefu na kusema, kuna jambo ambalo nimeelezwa na Peniela imenishtua sana ise. Kamila akaacha kazi aliyokuwa anaifanya na kumgeukia Matayo. Jambo gani hilo? Akauliza Austin. Peniela amenieleza kwamba eti kampuni ya Tanbest Gemstone inamilikiwa na kuasiri na Rais Dr. Vivian Matope. Wote wawili Austin na Kamila wakapatwa na mshangao mkubwa sana. Matayo, hizi ni taarifa nzito sana. Peniela ana uhakika nazo? Ndio, na uhakika nazo kabisa, lakini kama mnazitilia mashaka, naomba mfanye uchunguzi na mtaubaini ukweli, akasema Peniela kwa kujiamini sana. Matayo, do you trust her? Akauliza Austin kama anamwamini Peniela. Matayo akamtazama Peniela halafu akasema, yes I do. Peniela ni mmoja kati ya wamiliki wa benki ya Escom ambayo Tanbest wana akaunti pale, kwa hiyo ni rahisi wake kuweza kufahamu kuhusiana na benki hii, lakini pamoja na hayo lazima tujiridhishe kwamba ni kweli Dr. Vivian ndiye mmiliki wa kampuni hii. Kama ndio, anafahamu kinachoendelea kupitia kampuni yake. Swali jingine ambalo nimejiuliza baada ya kupata taarifa hii ni je, George Mzabwa anaingiaje katika kampuni hii? Dr. Robert naye pia anahusika vipi katika hii kampuni hadi afikie hatua ya kuweza kuingia katika akaunti ya kampuni na kuchota fedha? Haya ni maswali ambayo yanaweza kutusaidia katika kufahamu ukweli wa jambo hili. Ukiacha kuna jambo jingine, akasema Matayo. Na simu yake kaita, akasogea pembeni na kuipokea. Alikuwa ni Meshaki Jumbo. Halo mzee Jumbo. Matayo, umefika wapi? Tayari umekwisha anza safari ya kuja Ikulu? Akauliza Meshaki Jumbo. Hapana mzee Jumbo, bado hajaanza safari ya kuja huko. Nimekuja kuonana na Peniela hapa. Matayo, kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba Element Brian amegoma kabisa kuondoka hapa Ikulu bila kukuona wewe, hivyo na kuomba uahirishe shughuli zako nyingine na uje hapa mara moja hapa Ikulu tuweze kumuondoa Element hapa na kumpeleka mapumzikoni, akasema Meshaki Jumbo. Mzee, kuna jambo nataka nikushirikishe. Jambo gani Matayo? Kuna kitu nimekipata ambacho kimenishtua kidogo. Kuna hii kampuni ya kuchonga madini ya vito ya Tanbest Gemstone Limited ambayo tumegundua Ina mashirikiano ya kibiashara na kampuni ya kutengeneza saa ya Flamingo iliyoko Marekani. Kampuni ya Flamingo na kampuni ya Electronics ambayo alikuwa anafanya kazi Nathan, zote ni kampuni zilizoko chini ya serikali ya Marekani kupitia shirika lake la CIA. Flamingo amekuwa akinunua madini ya vito kutoka kwa kampuni ya Tanbest, lakini kitu cha kushangaza tumegundua kwamba kuna fedha kiasi cha shilingi milioni 770 ziliwekwa katika akaunti ya George iliyo katika benki ya Escom kutoka kampuni ya Flamingo, na baadaye George akazitoa fedha hizo akaziweka katika akaunti tatu tofauti ambazo tulipozifuatilia tukagundua zote ni akaunti za kampuni ya Tanbest. Tukachimba zaidi na kugundua kwamba katika moja kati ya akaunti hizi tatu ambazo George alikuwa ameweka kiasi cha shilingi milioni 650, fedha hizo zilichukuliwa na waziri wa mambo ya nje wa nchi Dr. Robert Mwenamela. Tumejiuliza maswali, Dr. Robert na au George wanahusikaje na kampuni ya Tanbest? George Mzava na Dr. Robert Mwenamela wote walikuwa katika mtandao wa CIA. Kwa hiyo ni wazi kabisa Marekani wanaitumia kampuni ya Tanbest kupitisha fedha zao chafu kwa ajili ya kuweza kufadhili operesheni zao mbalimbali hapa nchini. Kikubwa zaidi kilichonishtua ni kwamba kampuni ya Tanbest mmiliki wake ni Rais Dr. Vivian Matope. What? Meshack Jumbo naye akapatwa na mshangao mkubwa sana. Matao, una hakika na hilo unalosema? Akauliza. Ndio mzee Jumbo, na hakika nalo. Nimelipata kutoka kwa mtu ambaye siwezi kabisa kumtilia mashaka. Akasema Matayo, una ushahidi wowote ule wa kuweza kuonyesha Dr. Vivian kwamba ndiye mmiliki wa hiyo kampuni ya Tanbest? Nafanya kazi hilo swala na nitakapokuwa nimepata ushahidi wa kutosha nitakujulisha, akasema Matayo. Ukimya sekunde chache ukapita, kisha Meshack Jumbo akasema, Matayo, jambo hili ni zito, hivyo na kuomba usiharakishe. Nenda nalo taratibu sana na ulifanyia uchunguzi wa kina na upate ushahidi wa kutosha wa kumhusia Rais Dr. Vivian na hiyo kampuni. Yawezekana ikawa ni njama iliyotengenezwa tu kumchafua, hivyo kuwa makini sana na taarifa kama hizi. Wakati ukiendelea uchunguzi wako na kuomba uje hapa Ikulu ili tuweze kumuondoa Helmet Brian hapa, tumpeleke sehemu salama, alafu utaendelea na uchunguzi wako. Umenielewa Matayo? Nimekuelewa mzee. Asante sana. Kama kuna chochote ambacho unaona ninaweza kukusaidia basi usite kabisa kunielekeza, mimi nitakusaidia ili uweze kukamilisha uchunguzi wako. Na kuomba mara moja hapa Ikulu. Akasema Meshack Jumbo na kukata simu. Matayo akawafuata wenzake. Nimeitwa Ikulu mara moja, ninahitaji kwenda kumchukua Waziri Helmet Brian na kumpeleka sehemu salama. Amegoma kutoka Ikulu hadi nione, akasema Matayo. Matayo, una hakika na hicho alichokueleza? Usije kuwa ndo unawekewa mtegoni ili wakukamate tena? Akauliza Austin. Hapana, huu sio mtego. Meshack Jumbo hawezi kabisa kunidanganya. Lazima litakuwa ni jambo la kweli, akasema Matayo na kuwataka waendelee kuchunguza wakati akielekea Ikulu. Matayo, are you sure you want to go there? Penina akauliza, akamuuliza Matayo wakati akiwa anaingia garini. Kwa maana yako kwenda huko? Ndio Penina, nadhani kwamba unanifahamu vyema kuliko mtu yoyote yule. Mimi waga siogopi. Usihofu, I'll be fine. Akimaanisha kama atakuwa salama. Akasema Matayo na kuwasha gari lake akaondoka kuelekea Ikulu. Dr. Vivian alimaliza mazungumzo na Rais Kim Hun-yu na mara tu alipokuwa ametoka akakutana na Meshack Jumbo akiwa anamsubiri. Jumbo, bado uko hapa? Hujampeleka Helmet kupumzika? Akauliza Dr. Vivian. Madam President, we need to talk. Not right now, Jumbo. I have so many important things to do. Take Helmet to safe house, then come back and we will talk. Akimaanisha kwamba sio sasa hivi Jumbo, na mambo mengi ya muhimu ya kufanya. Mchukue Helmet mpeleke sehemu salama alafu tutakuja kuongea baadaye. Akasema Dr. Vivian ambaye alionekana kuwa na haraka sana. Mheshimiwa Rais, tuna tatizo kidogo hapo kuhusu Helmet. Akasema Meshack na kumfanya Dr. Vivian asimame na kumtazama kwa muda alafu akamtaka waelekee katika chumba cha maongezi ya faragha. Kuna nini Meshack? Element ana tatizo gani? Akauliza Dr. Vivian. Element amegoma kabisa kuondoka hapa hadi atakapomwona Matayo. Is he crazy? Akamaanisha kama ni kichaa. Hayo ndo masharti yake aliyokuwa ameyatoa kwamba hata nyanyua mguu wake hapa Ikulu hadi atakapomwona Matayo. Hamwamini mtu yote zaidi ya Matayo ambaye ndiye aliyemuokoa kutoka katika ule mpango wa kuuawa. Oh my gosh. Akasema Dr. Vivian na kushika kiuno. I told you, Madam President, that we will still need him. Matayo bado ana msaada mkubwa sana kwetu. Na kwenda kuzungumza na Helebet kwamba Matayo hataweza kupatikana na nitampa ulinzi mkali kuelekea huko mahali anakokuwa anapelekwa, hata wanajeshi ikibidi. Simuhitaji Matayo hapa tena. Nataka kusikia Matayo yupo katika mikono ya polisi. Akasema Dr. Vivian kwake anaanza kupiga hatua. Madam President, don't do that. Akasema Meshack na Dr. Vivian akasimama. Tayari nimemhakikishia Helmet kwamba Matayo yuko njiani anakuja, na hivi tunavyoongea tayari nimekwisha wasiliana naye, atafika hapa Ikulu muda wote ule. What? How can you do that, Meshack? Kwa nini unanipuuza lakini? Kwa nini hutaki kufuata kile ambacho ninachokuwa nakuelekeza? Nimekuelekeza kama Matayo arejeshwe katika mikono ya polisi, lakini umepuuza na badala yake unamruhusu aje hapa Ikulu. Unataka kunijaribu? Akauliza Dr. Vivian kwa hasira sana. Sasa hivyo Madam President, Sina nia kujaribu. Kama una nia kunijaribu, kwa nini unafanya mambo kinyume na maelekezo yangu? Nilidhani tulikuwa tumekwisha maliza hili swala la Matayo na tukaelewana, akasema Meshack Jumba. Meshaki, hatukuwa tumeelewana chochote kile. Msimamo wangu uko pale pale kwamba Matayo arejeshwe haraka sana mikononi mwa polisi na afunguliwe mashtaka ya mauaji. I want Matayo disappear. Akamaanisha kwamba nataka nimpoteze Matayo, akasema Dr. Vivian kwa hasira sana. Akamtazama Meshack Jumba kwa macho makali mno. Madam President, kwa jambo nataka nikufahamishe. Kama ni kuhusu Matayo sitaki kusikia tena, nataka arudishwe katika mikono ya polisi ndani ya dakika 30 kutoka sasa. Vinginevyo nitakuharibu maisha yake. Mimi sijaribiwi. Ni mtu mbaya sana ukitaka kujaribu nguvu yangu. Hivyo kama unataka usalama na mimi, mrudishe Matayo haraka sana kwa polisi. Akafoka Dr. Vivian. Madam President, jambo ulilotaka Matayo asilifahamu mtaalamu kushalijua. Akasema Meshaki na kumshtua sana Dr. Vivian. Unasemaje? Nasema hivi kwamba lile jambo ulilotaka Matayo asilifahamu tayari amekwisha lifahamu. Sikuelewi unachokisema Meshaki. Amejua jambo gani? Akauliza Dr. Vivian. Matayo tayari amefahamu kwamba wewe ndiye mwenye kampuni ya Tan Best Gemstone Limited. Sura ya Dr. Vivian ilionyesha mshtuko mkubwa sana na kwa sekunde kadhaa alibaki mdomo wazi akashindwa kabisa aseme nini. Walitazamana kwa muda alafu akatoa kicheko kidogo. Hicho mbona kichekesho? Kampuni ya Tan Best inajishughulisha na nini hiyo kampuni, kwani sifahamu kabisa mimi? Akasema Dr. Vivian. Madam President, japokuwa midomo yako inakana kuifahamu kampuni, lakini sura yake inaonyesha wazi kabisa mshtuko ulioupata. Kwa hiyo tusiendelee kupoteza muda hadi kitu kiko wazi kabisa. Kampuni ya Tanbest imekuwa inatumiwa na kampuni ya Flamingo ambayo inamilikiwa na CIA kupitisha fedha kwa ajili ya operesheni zake chafu hapa nchini Tanzania. Hizi operesheni zote za Marekani zinazofanyika hapa Tanzania, fedha zake zinapitia katika kampuni. Taarifa zote Matayo nazo, na hivi sasa yuko njiani kuja hapa Ikulu and he need answers. I also need answers. Akimaanisha kwamba mimi nahitaji majibu na anahitaji majibu pia. Kwa mara ya kwanza Meshack Jumba akamshuhudia Dr. Vivian, mwanamke anayetajwa kuwa na ujasiri wa ajabu, midomo ikimtetemeka akashindwa hata kujibu swali. Madam President, please trust me and tell me the truth. Is this company yours? Akauliza Meshack Jumba, lakini Dr. Vivian akabaki kimya, hakujibu kitu. Mheshimiwa Rais, toka mwanzo nilikueleza kwamba unaweza kuniamini na kunieleza siri yoyote ile, na mimi nitakuwa msiri wako. Mpaka sasa Matayo hajui kama amri ya kumuua Dr. Robert Mwanamela imetoka kwako. Hii ni siri ambayo nitakuwa nayo kaburini. Ninakuonyesha ni kwa namna gani unavyoweza kuniamini Mheshimiwa Rais. Mimi sipaswi kabisa kuwa adui yako, bali unapaswa kunifanya kuwa mtu wako wa karibu, kwani nafahamu mambo mengi sana ya kiusalama. Nafahamu namna ya kuweza kuyamaliza mambo kimya kimya, na hata marais wote niliofanya nao kazi awali wamenitumia sana katika mambo yao ya siri. Hata ila Matayo naweza kabisa kulimaliza na mambo yakaenda vizuri kabisa, ili mradi tu unieleze ukweli bila kunificha. Niweke wazi baadhi ya mambo ambayo unadhani kwamba ninapaswa kuweza kuyafahamu, akasema Meshack Jumba. Dr. Vivian akainamisha kichwa akafikiri kwa muda akasema, nataka nionane na Matayo kipindi atakapofika hapa. Sawa Madam President, akasema Meshack Jumba. Kisha rais akatoka na kuelekea sebuleni alikokuwa amekaa Waziri Element Brian. Element Brian, akasema Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, akasema Element, kama nilivyokuwa nimekueleza awali kwamba nitakupeleka sehemu salama na kukaa, kwani hivi sasa Marekani watakuwa na kusaka kila kona. Ninaamini tayari wamekwisha fahamu kwamba mpango wao umeshindwa kufanikiwa, hivyo watakutafuta kwa udi na uvumba, na ndio maana nimeagiza kwamba upelekwe sehemu salama ambako utaishi huko hadi utakapokuwa tumepata ushahidi usiokuwa na shaka kwamba ni kweli Marekani walikuwa wanapanga mpango wa kukuua. Nimeambiwa kwamba umegoma kuondoka hadi utakapomwona Matayo, akasema Dr. Vivian. Asante sana Mheshimiwa Rais, ni kweli nimekataa kuondoka hapa hadi nitakapomwona yule kijana Matayo. Nimetokea kumwamini sana kwani ndiye aliyokuwa maisha yangu. Mheshimiwa Rais, yule kijana ni mahiri sana na Tanzania ina bahati mno kuwa na mtu mahiri kama yule, akasema ile Dr. Vivian akatabasamu. Watu watatu ambao walitumwa kuja Tanzania kwa kazi ya kukua tayari wamekamatwa na muda sio mrefu tutaanza kuwahoji ili tupate taarifa za kutosha kutoka kwao. Hao ndio watakao kuwa wametupa ukweli kuhusu mpango huu, akasema Dr. Vivian. Tabasamu likarejea katika uso wa Element Brian. Vyombo vyako vya ulinzi vinafanya kazi nzuri sana hadi vimeweza kuwakamata watu hao ndani ya kipindi kifupi. Tafadhali naomba watu hao wahojiwe hadi waseme ukweli, akasema Element, na ukimya mfupi ukapita. Kisha Element akasema, nimewaza sana kwa nini watake kunitoa kafara mimi. Nimekuwa mtiifu sana kwa nchi yangu na nimefanya kila linalowezekana kwa ajili ya nchi yangu, lakini malipo yangu mimi ndo haya. Nimeumizwa sana hili jambo. Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba Mike Strong rafiki yangu mkubwa sana, na na hakika jambo hili analifahamu, lakini hakufanya chochote kile na akabariki kwamba ni uawe. Mheshimiwa Rais, naomba nisaidie kupata ushahidi usiokuwa na shaka kuhusu hili jambo, halafu nitajua nini cha kufanya. Wamarekani wanapaswa wafahamu serikali yao jinsi ilivyo na watafanya maamuzi, akasema Element.
Siwezi kumtetea Mike Straw, lakini unapokalia kiti kama hiki kuna nyakati unajikuta ukiwa unalazimika kufanya maamuzi ambayo hukuwa umefikiria kabisa kuyafanya. Naamini hata Mike hakupenda kabisa kufanya hivi, lakini alilazimika kufanya hivyo kwa maslahi mapana ya taifa lake. Sitaki kuhalalisha alichokifanya, lakini kuna nyakati sisi kama marais tunalazimika kufanya maamuzi magumu sana kama hayo, akasema na Dr. Vivian. Nalifahamu hilo Dr. Vivian, nafahamu ugumu wa kukalia hicho kiti, lakini kwa Mike hakupaswa kabisa kunifanyia kitu kama hiki, hasa baada ya mambo yote aliyomfanyia. Mimi ndiye niliyepaswa kuwa rais wa Marekani, lakini kutokana na urafiki wetu mkubwa niliamua kujitoa katika mbio za kuwania urais na kumpa yeye nafasi, lakini amesahau kabisa hayo yote na anataka kuniua. Nimeshauri sana kutumia busara katika suala la Korea Kaskazini, lakini lengo lake ilikuwa ni kuanzisha vita, na ndio maana anafikia hatua ya kufanya maamuzi kama haya. Marekani hatuwezi kukubali kuona rais kama huyu, na lazima nihakikishe kwamba nimemuondoa madarakani, akasema ile beti. Na Dr. Vivian akatabasamu. Tatizo kubwa linalo rais wenu ni kukosa busara na kufanya maamuzi ya hasira bila kufikiria athari za maamuzi anayokuwa anayachukua. Matamshi yake hayamuoneshi kama anafaa kuwa rais wa Marekani. Kwa miaka yote marais wa taifa hili kubwa duniani wamekuwa ni mfano wa marais wa mataifa mengine kwa matendo na maamuzi yao, lakini kwa huyu amekuwa ni tofauti sana. Amekuwa ni rais mwenye matamshi na kauli za hovyo sana kuwahi kutokea katika taifa la Marekani, na kuifanya heshima ya taifa hili machoni pa mataifa mengine ishuke sana. Sikuwa nimepanga kuingia katika mashirikiano na Korea Kaskazini na wala siungi mkono mpango wake wa kutengeneza makombora, lakini kauli za dharau kutoka kwa Mike Straw zilinifanya nikubali kufanya mashirikiano na Korea Kaskazini. Kwa sababu ya kauli zake za dharau, dunia hivi sasa imegawanyika sehemu mbili: nchi zinazounga mkono Marekani na nchi zinazounga mkono Korea Kaskazini. Pamoja na mgawanyiko huo, bado anataka kuanzisha vita na Korea Kaskazini, na hii inaweza kupeleka kuzuka kwa vita inayoweza kuitwa ya tatu ya dunia. Kwani mataifa yanayounga mkono Marekani yatapigana na yale yanayounga mkono Korea Kaskazini, na hii itasababisha maangamizi makubwa sana duniani. Kwani mataifa mengi yana umiliki wa silaha kali na mengine ya silaha za nyuklia kabisa. Nimetoka kuzungumza na rais wa Korea Kaskazini sasa hivi, anasema kwamba ameweka majeshi yake katika tahadhari baada ya kupata taarifa kwamba kuna mpango wa siri wa Marekani kuishambulia nchi yake. Kim Jong-un ameapa kutumia silaha zake kali kuiangamiza Marekani. Korea Kaskazini ina makombora yenye kubeba vichwa vya nyuklia na uwezo wa kuishambulia Marekani. Damu itamwagika kila kona ya dunia, akasema Dr. Vivian. Element akainamisha kichwa akazama mawazoni. Baada ya dakika moja akasema, unachokisema Mheshimiwa Rais ni kitu cha kweli kabisa, na mimi kama waziri wake wa mambo ya nje nimekuwa nikijitahidi sana kuepuka jambo kama hilo lisitokee, kwani namfahamu vizuri sana Mike. Ni mtu ambaye hana uvumilivu hata kidogo, na ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu siku moja kuishambulia Korea Kaskazini, na sasa anatafuta kila njia kuweza kutimiza ndoto yake. Ni mimi pekee ambaye nimekuwa na uwezo wa kuweza kusimama na kumtaka atumie busara katika swala la Korea Kaskazini. Kwa sasa hivi amebaki na watu wanaomsikiliza kwa kila jambo, anaweza akaingia katika vita na Korea Kaskazini. Wakati mwingine nahisi yawezekana labda ametaka kuniua kwa kuwa nilikuwa nampinga sana katika swala la kutaka kuanzisha vita na Korea Kaskazini. Sasa anayo nafasi kubwa ya kufanya kila anachokitaka bila kupata upinzani mkubwa, akasema Element. Dr. Vivian akamtazama na kusema, Element, mimi na wewe tunaweza kufanya jambo kumzuia Mike Straw asifikie malengo ya kutaka kuanzisha vita. Kwa sasa hivi sina nguvu ya kufanya jambo lolote, na akasema Element, lakini Dr. Vivian akamkatisha. Bado nayo nguvu Element, akasema Dr. Vivian na kumtazama Element. Tunao watu walioletwa kufanya kazi moja ya kukuua. Tutawahoja hao watu na kupata ukweli wa jambo hili. Ni vipi endapo kama tutapata ushahidi usiokuwa na chembe ya shaka kwamba Marekani wamehusika katika mpango wa kuua, halafu ukaanzisha mchakato wa kumuondoa Mike Straw madarakani? Element, Marekani wanakupenda sana, na endapo kama usingejitoa katika mpango wa urais hivi sasa ungelikuwa katika kiti cha urais. Nataka uanzishe vuguvugu la kumtoa madarakani Rais Mike Straw na serikali yake, na kwa kuwa unao uungwaji mkono mkubwa utachaguliwa kuwa rais wa Marekani, na kwa pamoja tutafanya mambo ambayo yataishangaza dunia. Na kwa Element kumaliza mgogoro huu unaofukuta hivi sasa. Sitaki unijibu kwa sasa hivi, nenda kafika lifikiria hili jambo na baadaye tutazungumza, akasema Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, umezungumza swala zito sana, ila nashukuru kwa busara zako na kunipa nafasi ya kulitafakari swala hili kwa kina na kisha kukupa jibu. Ila napenda kuhakikishia kwamba jambo hili ni jambo linalowezekana kabisa na ushawishi mkubwa sana ndani ya serikali ya Marekani, na naweza kuendesha kampeni hiyo ya kumuondoa madarakani Rais Mike Straw. Lakini swala la mimi kuweza kuchukua nafasi yake ya urais nitahitaji muda wa kuweza kutafakari.
Nimefurahi sana na kauli yako ya kuhusiana na kumaliza mgogoro mkubwa unaofukuta hivi sasa duniani ambako kwa kiasi kikubwa sana ni Mike Straw ndiye aliyeuanzisha. Natamani kuona mambo haya yanamalizika na dunia inakuwa ni kitu kimoja na mahala salama pa kuishi. Natamani kuona nchi zote zinazomiliki silaha kali za maangamizi zinaingia makubaliano ya kuteketeza silaha zao na kuifanya dunia iwe ni sehemu salama ya kuishi. Mlinzi wa rais akaingia pale sebuleni. Mheshimiwa Rais, Matata amefika. Akasema Dr. Vivian akavuta pumzi ndefu. Aruhusiwa aingie ndani. Akasema Dr. Vivian, alafu akamtaka radhi Helmet, akatoka na kukutana na Meshack Jumbo. You are right Meshaki. I need him. We need him. Akasema Dr. Vivian ikimaanisha kwamba ulikuwa uko sahihi Meshaki. Namuhitaji huyo mtu. Tunamhitaji sana. Unazungumzia nani Mheshimiwa Rais? Matayo, ulikuwa sahihi, nilikosea sana kwa nilichokuwa nimetaka kumfanyia. Matayo ni muhimu sana kwetu. Bado tunamhitaji sana. Akasema Dr. Vivian, tabasamu likaonekana usoni pa Meshack Jumbo. Nilikwambia Mheshimiwa Rais, bado tunamhitaji sana Matayo. Akasema Meshack Jumbo. Kuna mambo nimezungumza na Element Brian hapo na nimejikuta nikimhitaji tena Matayo katika kutekeleza. Akasema Dr. Vivian, vipi kuhusu swala lake la kule polisi? Nitalimaliza. Akajibu Dr. Vivian na Matayo akajitokeza akiwa ameongozana na walinzi wawili. Madam President, akasema Matayo. Matayo, karibu sana. Pole kwa matatizo yale kutokea, akasema Dr. Vivian. Asante sana Mheshimiwa Rais. Akasema Matayo na kumtazama Meshack Jumbo. Mzee, nimekuja kuifanya ile kazi ambayo ulikuwa umenieleza. Matayo, kabla hujaifanya ile kazi na mazungumzo naye mafupi tu, akasema Dr. Vivian na kusogea pembeni. Lazima Meshack Jumbo amekwisha kueleza kuhusiana na Element, amegoma kuondoka hapa bila kukuona. Ametokea kuamini sana, hivyo anataka umpeleke mahali alikoandaliwa kisha urejee hapa Ikulu na mazungumzo nayo muhimu sana. Akasema Dr. Vivian. Sawa Mheshimiwa Rais. Akajibu Matayo na kabaki anatazamana. Kuna taarifa yote kuhusiana na maendeleo ya Teresa? Taarifa ya mwisho ambayo nilikuwa nimeipata, alikuwa hajazinduka bado, lakini madaktari wamehakikishia kwamba anaendelea vizuri na atazinduka. Tuendelee kumwombea. Akasema Dr. Vivian kwa sauti ya upole sana. Matayo, ni hilo tu nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Sasa ni wakati wa kuweza kumuondoa Element Brian na kumpeleka kupumzika. Akasema Dr. Vivian akaongeza na Matayo hadi sebuleni kwake. Element, rafiki yako tayari amefika. Akasema Dr. Vivian huku akiwa na tabasamu. Element Brian akatabasamu pia baada ya kumwona Matayo. Simfahamu Matayo lakini nimetokea kumwamini mno. Asante sana Matayo kwa kuja. Niliomba uwepo karibu yangu wakati nikiwa napelekwa mahala ninapotakiwa kwenda kuishi. Akasema Element. Usijali Mheshimiwa Waziri, uko salama kabisa. Akasema Matayo na kutaka apewe utaratibu anaona jinsi ya kuweza kumuondoa Element pale Ikulu. Meshack Jumbo akamueleza kila kitu namna ulivyojipanga na Matayo akatoa maelekezo yake, alafu wakamchukua Element na kuondoka naye kumpeleka sehemu ya siri. Washington DC, Marekani. Katika sehemu ya 9, msikilizaji, tutakuwa tuko Marekani ndiko tutakako tumeanzia. Kwa sasa hivi tuweke nukta hapa katika sehemu hii ya 8, alafu tutajua kilichoendelea katika sehemu ya 9. Ndani ya S Mix Up sehemu ya 9 na ya 10 zipo mpaka mwisho. Na ndio mwisho wa simulizi yetu na ndio mwisho wa matatizo yote ambayo yamejitokeza katika simulizi ya The Football. Natumai una enjoy na burudika, unaelimika pia na maisha kwamba katika dunia hii tunayoishi kila mtu ana siri zake ndani ya moyo. Haijalishi ni mtu mzuri kiasi gani, ana siri ambazo yuko tayari akatwe kichwa lakini asizitoe. Ana siri ambazo ataenda nazo kaburini kwenda kama ni kutoa hesabu atatoa hesabu huko mbele ya safari, lakini sio katika macho ya mwanadamu. Ndio maisha jinsi yalivyo, msikilizaji. Kwa kama una jambo ambalo unahisi kwamba unaishi nalo katika moyo wako, sio peke yako, ni kila mwanadamu. Na ndio maana naambiwa kwamba hata mkweli hawezi kuishi bila uongo. Tabaki kuwa hivyo. Lazima yani hata mtu mkweli haishi bila uongo. Ndio hivyo yani. Ni kwa sababu lazima kuna siri ambazo tunazo, na ili kuweza kuzitetea inabidi tupindishe maelezo. Lazima tuseme uongo bana. Mimi sio muongo lakini siwezi kuishi bila uongo. Ibaki kuwa hivyo yani. Tukutane katika sehemu inayokuja. Itakuwa ni sehemu ya 9.